Tuko kwenye mwendelezo wa vipindi vyetu vya masuala mbalimbali ya kusaidia jamii. Tumemaliza mazungumzo yetu kuhusiana na mapambano ya madawa ya kulevya wiki iliyopita, na tukatambulisha kipindi chetu kitakachoanza leo kuhusiana na masuala mazima ya udhalilishaji Zanzibar, ambayo kwa sasa tunaweza kusema yamepamba moto, yana kasi kubwa sana. Huwezi kusikiliza habari bila kusikia taarifa hizi. Kwa hiyo tumemwalika hapa dada yetu Safia Ngalapi. Kwa watu ambao wamekuwa wakisikiliza Radio Zanzibar ambayo ZBC kwa sasa hawatokosa kulifahamu jina hili, akiwa ni mwanzilishi wa kipindi, miongoni mwa waanzilishi wa kipindi cha Mawio Zanzibar, ambacho kwa sasa tutasema ndo habari hizi tunazipata kwa kirefu sana au kwa kila siku kupitia kipindi hichi. Kwa hiyo Bi Safia anafanya kazi na taasisi mbalimbali na sasa hivi pia yuko katika jumuiya ya waandishi wanawake wa Tanzania TAMWA, ambayo kwa hapa Tanzania tutasema nayo iko katika mstari wa mbele kabisa katika kupambana na masuala haya ya udhalilishaji. Kwa hiyo tumeona ni vyema leo tukawa naye hapa ili atusaidie kufahamu ukubwa wa hili jambo, takwimu zinasemaje kwa ujumla wake, maanake tutazungumzia, yeye atatuzungumzia kama kutufungulia kipindi, lakini na sisi tutapata fursa ya kuchangia na kuuliza masuala tofauti kuhusiana na masuala haya ya udhalilishaji. Kwa hiyo Bi Safia, nimekuona hapa na naomba nikukaribishe rasmi katika mjadala wetu huu na naomba utufungulie.
Asante, salamu alaikum wanagumzo wote. Okay, asante sana na mimi nashukuru sana kukaribishwa hapa leo katika kuzungumza masuala haya ambayo yanaathiri kwa kiasi kikubwa jamii yetu ya Wazanzibari. Lakini pia nipende kupongeza, jana nilibahatika kushiriki katika lile gumzo la Juma wa Juma. Niliingia kwa muda kidogo alafu nikatoka, niliona jinsi mazungumzo yanavyokwenda. Kwa hiyo nashukuru sana, ni mara yangu ya kwanza kushiriki katika hili gumzo na hii teknolojia kuitumia pia, tumekuwa tukishiriki zaidi kwenye Zoom na vitu kama hivyo. Lakini nashukuru sana, naona pia kuna wadau wengi ambao nafikiri kwa pamoja tunaweza tukajadiliana haya mambo na tukaangalia kama wanajamii kwa kiasi gani tunasaidia kuhakikisha kwamba jamii yetu inakuwa salama. Kama nilivyotambulishwa na dada Nadia, mimi naitwa Safia Ngalapi, ni mwandishi wa habari lakini ni mwanaharakati wa kutetea hizi haki za wanawake na watoto. Kwa sasa hivi nafanya kazi na TAMWA Zanzibar, chama cha waandishi wa habari wanawake Tanzania Zanzibar. Kwa kifupi, udhalilishaji ni kitendo ambacho anafanyiwa mtu yoyote. Anaweza kuwa mwanamke au mwanamme, na maanisha kati ya mwanamke na mwanamke, mwanamme na mwanamke, anaweza kuwa mtoto, mtu mzima, ambao kwa njia moja inaweza kumdhuru na kumuumiza katika nyanja tofauti ikiwemo kisaikolojia, kimwili, kiafya, kiuchumi, kingono, kwa sababu amefanyiwa kile kitendo bila ridhaa yake, inamletea athari katika hali hiyo. Lakini pia vitendo vya udhalilishaji viko katika kwa upana wake zaidi, vitendo vya udhalilishaji na ukatili wa kijinsia, ingawa zaidi zaidi tumekuwa tukiangalia tu masuala ya ubakaji, sexual harassment, ubakaji na kuingiliwa kinyume cha maumbile na ulawiti, lakini udhalilishaji na ukatili wa kijinsia unaenda kwa upana wake zaidi, ambapo vitendo vya kupigwa ni udhalilishaji, lakini kutelekezwa labda kwa mwanamke na watoto ni udhalilishaji, lakini kuuliwa kwa wanawake au watoto, kunyimwa ulinzi kwa watoto, kunyimwa haki ya kupata elimu, vote hivi ni vitendo vya udhalilishaji ambao unasababisha changamoto kidogo, lakini pia na athari zake ni nyingi kama nilivyozitaja, hatuwezi kuzichambua hapa kwa leo, lakini ni athari zake ni nyingi, hasa kisaikolojia, watu wanaumia sana. Kile kitu mtu akifanyiwa, hasa masuala ya ubakaji na kuingiliwa kinyume cha maumbile na kulawiti, yanakuwa na athari kubwa sana kisaikolojia na kimwili kwa yule mtu aliofanyiwa, ambapo mpaka anaweza kuwa anakuwa mpaka anazeeka, lile tukio bado lisiweze kumtoka katika akili yake.
Ah, Kwa hiyo kwamba hivi vitendo vya udhalilishaji kama alivyoongea Nadia wakati anatambulisha, vinaonekana vinazidi siku hadi siku. Katika chombo cha habari unachosikiliza hapa Zanzibar hauwezi kumaliza kile kipindi usisikie matukio haya ya udhalilishaji yanaripotiwa. Lakini hii inakwenda mbali zaidi, hata takwimu zinazotolewa na mtakwimu mkuu na ofisi ya mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar naye inaonyeshwa hivyo hivyo kwamba vitendo hivi au matukio haya ya udhalilishaji na ukatili wa kijinsia yanaongezeka. Mfano, katika takwimu zilizotolewa hivi karibuni mwezi ulioisha huo wa kwanza kwa matukio ya nyuma, ilionekana kwamba matukio yaliyoripotiwa vituo vya polisi mbalimbali kwa Zanzibar, namaanisha Unguja na Pemba, yameongezeka kwa asilimia 11.3 ukilinganisha na ya mwaka juzi ya 2021, 2021. Kwa mfano, kwa mujibu wa takwimu hizo zinaonyesha kwamba mwaka 2021 matukio yalikuwa ni 1,222. Lakini kwa mwaka huu, mwaka uliokwisha wa 2022, matukio haya ya vitendo vya ukatili na udhalilishaji yalikuwa matukio yaliyoripotiwa ni 1,360. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba vitendo hivyo vinaongezeka. Hiyo ni kwa wale na ni kwa vile ambavyo vinaripotiwa tu, lakini sasa chukulia ambavyo haviripotiwi, vinavyosuluhishwa majumbani, katika familia, lakini kuna changamoto ya muhali eh, lakini kuna hali ya kusuluhishwa katika hizo ngazi za awali kabisa, lakini wengine hata hawathubutu kuripoti. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba matukio haya ni mengi zaidi yanatokea, lakini kwa kiasi fulani haya yanayoripotiwa na bado yanaonekana ni mengi. Na huwa tunaambiwa kwamba mnasema tu wanaodhalilishwa na kufanyiwa ukatili zaidi ni wanawake kuliko wanaume, hata wanaume wanafanyiwa hivyo, lakini bado ukiangalia tu kikawaida, kutokana na mifumo dume tunaoishi nayo inaonyesha kabisa kwamba wanawake na watoto ndio wanaathirika zaidi na hivi vitendo vya udhalilishaji wa aina zote. Hata hizi takwimu za mtakwimu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pia zinaonyesha katika matukio mfano hayo 1,360 yaliyotokea mwaka 2022 inaonekana kwamba wanawake ni 185 ambao sawa na asilimia 13.6, na watoto ni 1,173 ambao ni sawa na asilimia 82.2. Unaona kwamba watoto bado na wanawake wanaumia zaidi, lakini wanaume katika hiyo ripoti ya watu 1,360 wanaume ni watatu ambao ni sawa na asilimia 0.2. Kwa hiyo lakini na watoto wasichana sasa waliofanyiwa vitendo hivi vya udhalilishaji wa aina tofauti ni 889 sawa na asilimia 75.8, wakati wavulana waliofanyiwa vitendo hivi ni 284, sawasawa na asilimia 24.2. Kwa hiyo kwa kifupi kabisa naweza kuzungumza kwamba ya haya matukio kwa kweli yanaumiza. Mimi kila siku tunavyozungumza, tunavyofundisha watu, tunavyoongea katika vyombo vya habari, tunasema tuongee hivi hivi, usiombe akakukuta. Kwa kweli yanaumiza, yanauma, yanarudisha nyuma ndoto za wale watu kwa asilimia zote. Changamoto zipo nyingi, labda niende kwenye changamoto alafu nitaelezea kidogo na mafanikio. Changamoto ziko nyingi, ikiwemo hiyo hali iliyozungumza awali ya kumaliza haya matukio katika hatua za awali nyumbani na muhali, lakini hata wadau wengine wanaosimamia haya matendo wanaonekana pia nao kwa asilimia fulani wanachangia kusuluhisha haya matukio atakapoenda kuripotiwa, atakapoenda kupelekwa pale, unakuta wanasema mnaweza mkazungumza mkayamaliza, maana yakifika mbali yana athari kubwa. Kwa hiyo hicho kitu nacho kinalalamikiwa sana, kwa sababu labda nikizungumza kwa upande wa TAMWA tunafanya kazi na wanaharakati, wana mitandao wa kupinga vitendo vya udhalilishaji katika wilaya zote za Unguja na Pemba. Kwa hiyo ambao wako moja kwa moja katika jamii, kwa hiyo unakuta wanazungumza kwamba tunapata hizo changamoto. Lakini kingine kipia kuto kuwepo na mifumo mizuri ya ukusanyaji wa ushahidi wa awali kabisa. Mfano hizo one stop center hazina miundombinu mizuri, kwa hiyo imekuwa na tatizo kwamba wakati mwingine ushahidi unavurugwa. Alivyokwenda mtoto siku ya kwanza pale alitoa taarifa nzuri, Lakini baada ya kupelekwa mahakamani kidogo unakuta anapindishwa, kwa sababu akitoka pale anaenda kuishi katika jamii ile ile ambayo pengine imemzunguka na imemfanyia hivyo vitendo, hasa anaweza akatishwa, akabadilishwa mawazo na vitu kama hizo. Kwa hiyo tunaomba kama ingekuwa hii miundombinu mizuri ya ukusanyaji huu ushahidi wa awali kabisa wa matukio haya kwa waathirika, ingesaidia sana kusaidia kutoa ushahidi na matukio haya yakatolewa hukumu kwa mujibu wa sheria. Lakini pia hata baadhi ya sheria kidogo zinakinzana, mfano kama hii sheria ya adhabu ya mwaka 2008, sheria namba 6, nayo kidogo hata katika kile kipengele cha utoaji wa fidia bado hakiko vizuri. Tunaona kama kingekaa sawa pale kwamba iwapo yule mtu ametakiwa kutoa fidia alafu hajaitoa, sheria haisemi itambanaje. Lakini pia vyombo vya ulinzi na usalama, hapa namaanisha kwamba kuanzia ngazi ya shehia, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, mabalozi, madiwani, wote hawa tusaidiane kwa pamoja katika kuiweka jamii katika kufahamu haya matendo, lakini na kujikinga, kwa sababu wanaweza kuweka bylaw ndogo ndogo katika maeneo yao zikasaidia. Mfano labda mtoto akionekana yuko sehemu fulani mpaka sehemu fulani, labda achapwe au aelekezwe njia, vitu kama hivyo tunafikiri navyo nafikiri vitasaidia. Lakini pia kuna baadhi ya wadau walikuwa wanasema kwamba labda hata vyombo vya habari napo pia tuangalie vipindi, muda kuweka hizi vipindi, hizi nyimbo zetu za kisasa na vitu kama hivyo. Lakini pia tuangalie pia masuala ya jinsi gani tutakabiliana na haya matukio. Lakini kuna changamoto hivi sasa imeibuka kwa wadau wengi kwamba upunguze umri wa mtoto. Imekuwa kama mtoto anakuwa anajipeleka mwenyewe miaka 17, anajua nini anafanya miaka 15. Kwa hiyo bado mimi naona kama huo sio mwarobaini wa kumaliza haya matukio, basi tuangalie muda mwingine. Naona sijui nimetumia muda mwingi, lakini labda nikienda katika mafanikio tunasema kwamba tunashukuru sana serikali, Rais Dr. Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi yuko mstari wa mbele katika kupinga hivi vitu, anavichukia kabisa, tunaona anavipigia kelele mpaka hiyo mahakama maalum imeanzishwa, lakini imefutwa hiyo sheria ya kuwatoa dhamana kwa mtu yote anayetumiwa vitendo vya udhalilishaji. Kwa hiyo tunaona hii sapoti ni ngumu, ni nzuri sana na ina nguvu. Kwa hiyo tunashauri kwamba vyombo vyote vinavyoshughulikia masuala tuungane kama kila mmoja kwa nafasi yake, ili tuweze kuisaidia jamii yetu kuinusuru na hivi vitendo ambavyo vina athari kubwa na vinaumiza sana. Labda naomba niishie hapa kwa hatua za mwanzo. Asante.
Basi wacha nitumie fursa hii kukushukuru mimi Bi Safia Ngalapi kwa kutupa mukhtasari wa somo letu la leo, gumzo juu ya udhalilishaji Zanzibar, NusuraTalk. Ni episodi ya kwanza hii ambapo tutakuwa tunazungumzia kuhusu kadhia hii au uovu huu ambao unaikumba jamii yetu ya Zanzibar katika kasi na kiwango cha kutisha kabisa, na kwa mujibu wa takwimu ambazo umetupa hapa, umetuonyesha takwimu ambazo zinatisha kusema kweli, zinashitua. Maanake kama unavyosema, haipiti siku matukio haya yanatajwa na kunakuwa na hali kama hiyo. Labda nije kwenye maswali kwa upande wangu kidogo kabla hawajaingia wengine hapa. Swali la mwanzo ambalo Bi Safia ningependa kukuuliza ni kwamba kwa utafiti wenu mnapoangalia mporomoko huu wa kimaadili ambao unaendelea kuikumba Zanzibar hivi sasa, na bila shaka hujaanza leo, lakini kipi ambacho kimefanya ongezeko hili kubwa la hatari kabisa la vitendo vya udhalilishaji kwa watoto? Ni kitu gani hasa?
Asante sana ndugu Hassan. Mimi kusema za kweli unashindwa kusema ni kitu gani hasa kinachangia haya mambo. Kwa haraka haraka unaweza kusema hakuna tafiti haswa, lakini kama TAMWA iliwahi kufanya utafiti wa kihabari kuangalia matukio hayo udhalilishaji yanayofanywa na watu wa karibu katika familia, ambao tuliangalia baba mzazi, baba mlezi, baba wa kambo, mjomba. Tuliangalia matukio haya ilionekana kwamba matukio pia mengi yanafanywa na hawa watu wa karibu ambao watoto hasa watoto wanawaamini kwamba ni watu ambao wanatoa ulinzi, watapata ulinzi kwao, lakini imeonekana pia ni changamoto. Lakini pia tuliangalia utafiti wa kihabari TAMWA iliangalia kuhusiana na vijana, vijana kwa nini wanajihusisha na masuala haya ya udhalilishaji, lakini ikaonekana kwamba katika, nafikiri kama sijanoti vizuri zile asilimia, lakini asilimia kubwa kidogo ya vijana walisema wanaangalia mitandao sana Kwanza ukosefu wa ajira kwa mtazamo wao unachangia, kwa sababu wanakaa sana vijiweni, halafu wanaangalia hizo sehemu ambazo mitandaoni katika hizo filamu chafu, halafu asilimia kubwa akitoka pale wanataka kwenda kujaribu. Kwa hiyo wakati mwingine unajikuta hana fedha shanifahamu za kumpa mtu, kwa hiyo unakuta ndo anaingia katika hiyo ubakaji. Kwa hiyo iligundikana kitu kama hicho, lakini kitu chingine tu tukazungumza pia, labda uelewa, jamii inaelewa. Jamii sasa hivi inaelewa. Zamani ilikuwa ni shida kuzungumzia masuala haya hapa Zanzibar, na wenzangu wanaweza akanisapoti, lakini sasa hivi jamii inaelewa, alau inathubutu kuyaripoti. Kwa hiyo ndio maana unaweza kusikia kwamba yanatokea yanatokea, lakini pia ni uelewa wa jamii, ingawa bado tunatakiwa tuendelee na katika nyanja tofauti, hata masuala ya kutoa ushahidi na vitu kama hivyo. Sijui kama nimejibu swala lako uzuri. Shukran.
Naam, asante na kushukuru sana Bi Safia, asante sana kabisa. Naam, Nadia umerudi sasa? Watusikia Nadia?
Yeah, mimi nasikia nimejaribu kubadilisha mazingira, lakini mimi kwa kweli nakusikieni tu.
Endelea, endelea.
Takwimu zinashtua kama sote tumesikia hapa, matukio 1,360 kwa kisiwa chetu kidogo kama hichi ni namba kubwa sana kusema kweli, na hizo ndizo ambazo zinaripotiwa. Labda niungane tu mkono na dada Safia kuhusiana na masuala ya kwamba kesi nyingi hizi zinamalizwa kinyumbani zaidi. Hii tuna changamoto kubwa sana. Ukifuatilia kesi hii unakuta nyinyi ambao mnawapush watu wasogee kwenye kupata haki zao kwenye sheria mnakuwa wabaya sasa. Kuna kesi kwamba iliwahi kutokea mkoa wa Kaskazini kama sikosei, Nungwi ilikuwa mpaka sheha alikuwa anatulead kwenda kufuata zile taarifa na nini, nyumba yake ilifika kutiwa moto, lakini kilichotokezea baadaye, baba wa mtoto yule alikuja akalipwa milioni 10 kwa ajili ya kufuta ile kesi. Kwa hiyo milioni 10 ile alilipwa kwa ahadi tu kwamba ukifuta hii kesi tutakulipa milioni 10. Kwa hiyo yeye akaenda kufuta kesi, kilichofuata hakupata haki ya mwanawe, wala hiyo milioni 10 aliyoahidiwa hakuipata. Kwa hiyo tunaona changamoto nyingine hizo ambazo zinakutana kwamba sisi wenyewe pia kwenye jamii, kama kitendo hicho amefanyiwa mtoto wako mwenyewe kabisa, unaweza kuuza utu wake na kumkosesha haki zake kwa sababu ya matarajio kwamba utalipwa, inatokea hulipwi, na yeye anaendelea kudhalilika yule mtu. Lakini pia tumekuta kuna kesi nyingine zinaharibiwa na viongozi au wakuu wa vituo vya polisi. Tumeligundua pia nalo hilo. Anaweza kuitwa mzazi akaambiwa, mkienda huko yatakuwa makubwa, yatakuwa hivi, wanajua technical za kuongea mpaka mtu anarudi nyuma. Kwa hiyo kuna changamoto nyingine sasa pia hiyo, ukiacha ya wazazi wenyewe kuyamaliza kimuhali, lakini pia kuna taasisi za kiserikali ambazo zinachangia watu wasiweze kuzipata hizi haki zao. Labda kwa kuanzia niachie hapo mami, nitoe fursa kwa watu wengine waweze kuchangia. Kuna kesi nyingi tutakuja kuzieleza hapa, na dadangu Safia tumekuwa tukifanya fanya kazi kidogo kwa karibu, anaweza akanikumbusha takwimu ambazo tutakuwa tumezisahau. Asante sana.
Haya, asante. Hapa juu tayari yupo Haji, kuna Khatib, kuna mzee, kuna Sheikh. Haji ameondoka, lakini kuna mzee, kuna Sheikh, Sheikh Isa nadhani huyu, na kuna Khatibu. Nianze nawe Khatibu, ndugu yangu, karibu sana kabisa. Swali moja ambalo nitataka ulizungumzia Khatibu ni mchango wa wazazi. Kwa mfano, wazazi mathalan wanachangia nini katika hali hii? Tunaambiwa mojawapo, atuambia hapo nani, Binadi ya kwamba kuna wazee ambao wanachukua pesa ili kulimaliza hili kiaina au wanaahidiwa pesa, lakini nataka kujua nini mchango wa wazazi katika kadhia hii ambayo inatukumba kwetu Zanzibar.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwa hakika nilichelewa kidogo, nilitamani niendelee kusikiliza, lakini umeniwahi na swali hili. Nadhani mabadiliko ya jamii yetu kwenye nyanja tofauti yanachangia kwenye kuongezeka kwa hili tatizo. Kuna wazee wale ambao tunaamini labda uelewa wao ni mdogo, bado tunafata mila mila sana, pengine tunaweza tukawalaumu wanavyofuata hizi njia za mitego mitego, pengine kumalizana malizana huku chini, kutokuripoti. Tunatoa yani tunalaumu huko kwamba uelewa labda ni mdogo, Ama halijapewa ule uzito ambao unastahiki kwa sababu ya kutokuelewa kwao ama kutokutilia uzito huo. Lakini wazee, kwa mfano, matukio mengi yanaripotiwa hata hawa ambao au sisi ambao tunasema kwamba tunauelewa, ni wasomi, watu wako kwenye vitengo mbalimbali, kwenye kazi, ni wasomi pia, nao wanakuwa wana maisha yao yanakuwa yanachangia kutokea kwa hivi vitendo. Kwa mfano, kuna udhalilishaji mwingi ambao unatokea wa watoto kwa wazee ambao pengine wametingwa na majukumu ya kikazi. Huku nyuma wana wadada wa kazi ama vijana wa kazi wakiwa wa kiume ama wa kike, na matukio mengi yanatokea huku nyuma yao. Kwa kweli sijajua wapi niliweke, lakini hata wale ambao sisi tuna mwamko bado yanaendelea kutotokezea yale, kwa sababu mambo yenyewe yanakuja kama kimitego mitego hivi, na wakati mwingine mpaka ukiligundua hili swala, maana yake ni tayari limeshafanyika. Kwa vile bado sijui niiweke wapi jamii yetu kwenye tatizo hili, lakini tatizo bado linaendelea kuwa ni kubwa. Nilipata taarifa hivi juzi, kuna kijana walikuwa wako kwenye shughuli ya harusi. Basi katika ile mizunguko tu kwamba pana mkusanyiko wa harusi, kuna kijana kaingia kumfanyia kile kitendo, kafunga milango. Ilitokezea tu bahati, kuna mama mwingine mtoto wake amepata usingizi, anataka kwenda kumlaza, anataka kuingia chumbani, chumba kimefungwa, na ndio hapo likajulikana lile tendo. Sasa sijui tusemeje kwa kweli, hili tatizo sijajua wapi niliweke, lakini tatizo ni naomba kwa hapa bado niendelee kusikiliza na wenzangu, lakini kadri tunavyojadili tujue tunajadili jambo moja ambalo ni kubwa sana, tulijadili sana kwa mapana yake. Si rahisi kusema sababu ni nini. Wenye kuelewa wanapatwa na mitihani na wasioelewa bado wanaendelea kupata mitihani. Labda tushukuru kwamba sasa hivi vinaonekana vinaongezeka, haviripotiwi. Kuna vile ambavyo havigunduliki, maana kuna ambayo yanatokea hata kugundulika hayagunduliki, kwa vile hata hayapati yale nafasi kama kuripotiwa ama kutokuripotiwa, kwa sababu ndo hayajulikani, na kuna yale ambayo yameshajulikana lakini hayaripotiwi, kwa vile kwa ujumla wake hili tatizo ni pana sana. Naomba kwanza niishie hapa.
Asante ndugu yangu Khatibu, nakushukuru sana kwa kutuongezea maswala kwa hakika, kutuongezea maswala ya kuuliza katika jambo hili. Kitu kimoja ambacho labda nitakuuliza, nitakuja kwako Bi Safia, ni kuhusu namna ambavyo jamii haimwelewi mtoto, haimwelewi mtoto hisia zake, haimwelewi mtoto mipaka yake, haimwelewi mtoto miko na mambo ambayo anaweza kuchukua, ambayo hawezi kuchukua, na au wakati mwingine inamuona kwamba ni dhaifu, lakini pia ni madhubuti sana, kwamba unaweza kumtendea ukatili mkubwa halafu akaendelea kuishi tu kwa mtu wa kawaida. Nataka kujua kutoka kwako, kwa mujibu wa utafiti wenu, athari ya vitendo hivi kwa watoto wetu ni ipi? Mbali ya kuharibiwa mwili, kwa maana akaharibiwa sehemu zake za siri, lakini nataka kujua kuhusu athari yake ya kisaikolojia, ya kiakili na tabia na mambo mengine yanayokuja huko mbele. Maanake ninachokusudia kusema hapa ni kwamba ikiwa takwimu ambazo zinatupa ni hizi, maana yake ni kusema kwamba tutafika pahala ndani ya miaka 20 ijayo Zanzibar itakuwa kila Mzanzibari anaishi kwa wakati huo, basi kapitiliwa njia, kapatikana kwa njia moja au nyingine katika suala hili.
Nikianza kwa upande wa athari, kwa kweli athari zake ni kubwa sana. Huwa tunafanya kazi pale TAMWA na wanasaikolojia. Nafikiri katika mwendelezo wa gumzo hili pia tupate nafasi ya kuwaleta wanasaikolojia, watakuja kuzungumzia athari anazozipata huyu mtoto anapofanyiwa hivi vitendo, hasa cha ubakaji, kuingiliwa kinyume cha maumbile na kulawitiwa kwa watoto wa kiume, lakini hata vipigo. Kisaikolojia mtoto huyu anakuwa automatically hawezi kurecover. Nakumbuka kuna siku tulikuwa na mkutano pale ofisini TAMWA uliokuwa unahusisha watu waathirika wa hivi vitendo. Kwa hiyo walikuja na wale watoto na wale watu waliofanyiwa vile vitendo. Baba mmoja alikuwa na mwanae aliofanyiwa hivi hivi, alilawitiwa, aliingiliwa kinyume cha maumbile na alibakwa, mtoto wa miaka 7. Kwa hiyo alikuwa hawezi kwenda madrasa, hawezi kwenda skuli, hatoki nje. Babake anaelezea jinsi madhira anayompata mtoto wake, aliangua kilio pale, baba mtu mzima wa zaidi ya miaka 60. Kwa hiyo kwamba athari zake ni kubwa mno, mno kisaikolojia, yule mtoto anaathirika kabisa, kwamba anajiona pale sehemu aloishi sio salama tena kwake. Lakini pia kuna kipindi pia tulikuwa tunawasaidia kuwajengea uwezo kwa kisaikolojia ili waweze kutoa ushahidi hawa watoto. Mtoto alifika akasema baada ya kufundishwa tangu asubuhi mpaka jioni, akamfata tena pale mhamasishaji pale, mfundishaji akasema, sasa mimi yule alionibaka aliniambia nikisema ataniua. Sasa nyinyi mmeshaniambia hivi, mi nikisema hatoniua kweli? Sasa fikiria hiyo hali anakuwa nayo mtoto, lakini kimwili ndio hivyo, lakini kiuchumi mtoto ndio ndoto zake za kazi zimekatika pale, amepata yeye athari kisaikolojia, hayupo sawa, kiakili hayupo vizuri, hawezi kufikia yale malengo. Lakini tafsiri ya mtoto kwa mujibu wa sheria na katiba yetu, katiba ya Zanzibar ya mwaka 1988 inasema mtoto ni yule mtu anayeanzia siku 1 mpaka miaka 18, 17. Huyo ni mtoto. Hiyo ni tafsiri. Kwa hiyo huyu bado ni mtoto. Ndio maana sasa hivi kuna huu mtazamo ambao upo katika jamii kwamba vijari wanaita wenyewe vijari, ushanifahamu kwamba vinajipeleka vyenyewe kwa wanaume, halafu anaambiwa amembaka. Kijari cha miaka 16 kinatoka hapa nyumbani nini mjini mpaka Makunduchi, kinakwenda kwa bwana wake, anafanya cha kufanya, anarudi. Tunasema jamani, yule bado ni mtoto. Kwa hiyo jamii na baadhi ya taasisi nyingine zinasema kwamba umri wa mtoto upunguzwe, badala ya miaka 18 ushushwe. Sasa tunataka tuhalalishe ubakaji, tuhalalishe udhalilishaji kwa watoto wetu, kwa jamii yetu. Wenzetu wengine huko duniani sina uhakika na nchi gani, lakini wanataka kuongeza umri wa mtoto. Sasa sisi tunafikiria kupunguza umri wa mtoto, tunafikiri ndio solution ya kupunguza haya matendo. Kwa hiyo kwa kifupi, jamii ina kwa mujibu wa sheria mtoto anatafsiriwa hivyo, lakini na katika mila zetu na desturi zetu mtoto anatafsiriwa kwa jinsi tofauti, lakini bado kwa mujibu hata wa definition ya Umoja wa Mataifa mtoto ni bado anabaki kuwa pale pale. Kwa hiyo bado tu jamii zetu sijui wakati mwingine unahumiwa, unaishiwa maneno ya kuzungumza. Tunapozungumza hizi topic, unaweza kujikuta machozi tu yanakutoka kwa yale machungu unayokutana nayo. Lakini kwa kifupi kwamba jamii irudi katika msingi ya mila desturi zetu, lakini imani ya dini ule tunasema binadamu sasa hivi amekuwa kama mnyama, hata mnyama, hata tembo analea mtoto wake vizuri, lakini sisi tunakuwa tunageuka unabaka. Kwa hiyo ya naweza nikazungumzia hivyo, sijui kama ni swala uzuri. Shukran.
Asante sana Bi Safia, asante. Nadia, unawasha maiki yako tafadhali, karibu, alafu tumkaribishe Sheikh Isa nadhani hapa na wanaofuatia baadaye. Naam, Nadia.
Asante, asante. Labda nisaidie katika kujibu swala lako, umri wa mtoto kwenye sheria huko kama ambavyo wameshakwisha kuzungumza, lakini huku mitaani sasa unatofautiana, maanake mtoto ambaye kidogo wanaishi katika familia ambazo zinajiweza, utoto wake pengine kwa prolong na mtoto ambaye anaishi katika familia zisizojiweza pia utoto wake nao kama unafupishwa. Nitatoa mfano, unaweza kukuta mtoto ambaye anaishi katika familia ya watu wasiojiweza, watu wenye kipato cha chini sana. Mtoto huyu anaanza kubebeshwa majukumu ya watu wazima katika kutoka na kutafuta riziki. Kama wengine wanaoishi maeneo ya pwani, labda atakwenda kwenye kuvua, wanaoishi karibu maeneo ya masoko watakwenda masokoni humo kwenye minada, vitu kama hivyo. Kwa umri wake unakutana na huyu mtoto bado anatakiwa kuwepo skuli, bado anatakiwa kuwepo chuoni, bado anatakiwa kuwepo katika usimamizi na uangalizi wa wazazi. Katoka saa ngapi, karudi saa ngapi, kafatana na nani, kakaa na nani, anafanya nini. Lakini unakuta pia kutokana na hali za kimaisha mpaka watu wanasahau kwamba huyu ni mtoto, wanamtwisha majukumu makubwa kabisa kufanya. Sasa anakula anakokwenda, anakutana na watu tofauti kwenye masoko, kwenye minada, kwenye sehemu tofauti za kazi humo, anakutana na watu ambao sasa na wao wanamsahau kwamba yule ni mtoto, kwa sababu anafanya au anapambana kama vile ambavyo wanafanya wanapambana wao. Kwa hiyo huyu mtoto naye pia anaingizwa katika kundi la kwamba kama ni mtu mzima, hawamwangalii tena kama mtoto. Kwa hiyo huo uovu, huo unyama wa kumfanyia wanaweza kufanya wakiona kama kwamba wanafanya kwa watu wengine wa kawaida. Na udhalilishaji tunauzungumza sana kwa mtu kubakwa au kama tumezungumziwa hapa mtu kupigwa, lakini udhalilishaji uko hata kwenye familia zetu.
Huko kwenye familia zetu tunaufanya sisi wazazi pia kumuita mtoto majina aliokuwa sio mazuri, kumfananisha mambo yaliokuwa sio mazuri ni sehemu, manake kama tunataka kuenda kwa upana watu wa udhalilishaji, utamwita mtoto we punda, we hivi mbele za wenziwe, mbele ya hivi, yani unakwenda mbali sana kama tunataka kuuchambua udhalilishaji kiwenyewe. Kwa hiyo huyu mtoto anakutana na mazingira magumu, mazingira mabovu, mabaya ambayo sasa na yeye yanakwenda kumtengeneza, anakuwa sio mtoto wa kujali, sio mtoto wa kuogopa, kwa sababu hawa wabakaji wanatoka katika familia ambazo pengine ukimfuatilia unaweza kukuta kwamba na yeye alikuwa bullied, na yeye aliwahi kufanyiwa hivyo vitendo. Kwa hiyo anaona wengine wanaishi kwa revenge. Tuliwahi kuzungumza na kuna mwenzangu hapo niliwahi kumwambia kwamba hivi tulishawahi kukaa na hawa wanaovitenda hivi vitendo tukawazungumza, tukazungumza nao tukajua wanapofanya vile vitendo nini kinakuwa kimepita kwenye akili yao, kwa sababu pia nayo ni muhimu kujua nini kinapita kwenye akili yake. Unapata kujua kuna remorse ndani yake, anajuta yule mtu kufanya kile kitendo, state ya mind yake inakuwa ikoje, maanake mpaka mtu kumfanyia unyama mtoto mdogo kama huyo. Vitu vingi vya kujiuliza, lakini pia niliwahi kuuliza kama hawa ameshafanya vitendo, ameshadhalilisha, ameshathibitika, ushahidi wote umepatikana, anafungwa. Je, tumemaliza kumfunga? Kwa sababu wengine wanafungwa wakitoka wanakuwa kusharp zaidi, kama umekwenda kunolewa kule, wanakuja kuwa wahalifu wakubwa, wanapata counseling, wanapata ushauri na saa wa kutengenezwa sasa kuja kuwa watu bora kwenye jamii, au ndo wanakwenda na time tu, akitoka amezeeka, hana nguvu ya kufanya matukio mengine, basi ndo hivyo. Lakini mwingine kama anatoka huko kijana, kama alilifanya hili dogo, ameshaenda sasa kujifunza mbinu mpya, akitoka anakuja kuwa mkali zaidi kwa kufanya uovu na kusudia. Lakini pia kuna swala lililozwa nadhani hatibu hapa, wazazi kama tumefika hatua kama tumejisahau, watoto wetu wanalelewa na mitandao, watoto wetu wanalelewa na simu, watoto wetu wanajilea, watoto wetu wanalelewa na mitaa. Tumekuwa tuko busy, sote tunatafuta maisha, sote tunatafuta kazi, tunasahau kwamba tunatafuta maisha, tunataka kuyaishi, na maisha tunayotafuta ni ya hawa watoto wetu ambao wanatakiwa kuwepo katika kinga yetu, maanake sisi tuwalinde, tuwatizame, lakini tunaukosa huo muda kwa hiyo tunatoa huo mwanya wa matendo hayo kufanyika na mambo mengine maanake yasiokuwa na maana pia, kwa sababu na jamii nayo ina nafasi, ukiacha kwamba hawakubali kutoa ushirikiano wa ushahidi pengine, lakini pia katika malezi maanake shida zimekuwa kwa watu wote. Kuna watu bado hawajakuwa na mwamko. Mimi nimekwenda kusikiliza kesi siku 2 au 3 zilizopita. Mama anatoka alfajiri anakwenda sokoni, anawaacha watoto wake wawili. Huyu mmoja yuko darasa la pili, singependa kuitaja hiyo skuli, lakini huyu mmoja ana miaka 3, anawaacha ndani. Huyu mwenye darasa la pili au la tatu kama sikosei, ukifika muda wa skuli anaamka, maanake kama atakoga kama asikoge, kama vyovyote atakavyofanya, anavaa anakwenda zake skuli. Huyu mdogo anabaki ndani analala. Mama anakwenda sokoni alfajiri, akirudi anakuwepo kwenye kigenge. Mtoto anajilea, analelewa na jamii. Dada yake juzi amemchukua, amemvalisha uniform, amekwenda naye skuli. Kwa hiyo wamekaa pale skuli, watu wanatafuta huyu mtoto wa nani wa nani, yeye kamtelekeza kwenye kidarasa kingine, yeye kaingia darasani kwao. Kwa hiyo wamefanya utafiti, baadaye wanamwona yule kila wakati anakwenda kumchungulia, kwa huyu atakuwa relate naye. Kaitwa kaulizwa, ehe, huyu nani yako? Ah, ndugu yangu. Kwa nini umemleta? Kaletwa na nani? Nimemleta mimi. Uniform kapata wapi? Hizi nilikuwa navaa mimi nilipokuwa nasari. Kwa hiyo mwalimu mkuu wa ile skuli kamchukua yule mtoto mwanafunzi na yule aliyebebwa na dada yake kwenda pale skuli, kaenda nao nyumbani. Kafika pale amemkuta huyo mama amesharudi sokoni, amezungumza naye kwa maelezo yake. Inafika dakika 10 yule mama hata hajamtizama yule mwalimu wala hata ile nani, ameshughulika tu anapanga biashara zake, mpaka akamwambia basi angalau niangalie, basi nazungumza na wewe hata unitizame. Kumwangalia anamuona mwanawe amepakiwa kwenye Vespa na mwalimu na mwanawe yule ambaye anasoma ile skuli. Basi it was like hey, leo umekwenda skuli, yani hakushtuka.
Mtoto yeye kaenda sokoni tangu alfajiri, mtoto mpaka anarudishwa saa 5 pengine 5 na nusu au sita kasoro, hajui kama ndani hayumo mtoto, hana habari yoyote. Hawa ndo wazazi ambao tunawazungumza sasa. Tunasema vitendo hivi vinaongezeka, lakini hebu tuangalie katika mfano kama huo na watu wabaya walivyokuwa wamezunguka sasa hivi katika jamii. Kwa hiyo unakuta watoto wetu pia sisi wenyewe tunawaweka rehani katika mazingira kama hayo. Sikumhukumu kwa sababu sawa, utasema anatafuta maisha, lakini maisha yepi hayo unayoyatafuta ya kuhatarisha maisha ya watoto wako kama unaotafutia wao? Kwa sababu kama ana umri wa miaka 3 kuna skuli sasa hivi za kulelea watoto, au hata angetafuta mlezi akawa anamuweka yule mtoto. Ni vitu ambavyo wazazi pia nao sasa kama hawa wanahitaji pia kufanyiwa counseling ili kuimarisha jamii yetu. Naomba niishie hapo kutoa fursa kwa watu wengine kuweza kuchangia zaidi. Asante Mohamed.
Asante sana dangu Nadia. Kwa nilichojifunza kwa kauli yako hii ni kwamba kuna kuporomoka kwa mifumo, kuporomoka kwa mifumo ya kifamilia, mifumo ya kijamii, mifumo ya kiserikali pia, kwa sababu jukumu la kulinda maisha ya watu ni jukumu pia la serikali. Lakini bila shaka hayo yatakuja katika vipindi ambavyo vinakuja kwa baadaye, maanake leo hii ni utangulizi. Babu, nakuona unawasha maiki yako hapo. Basi babu, ingia wewe kwanza, alafu baadaye tutaja Sheikh Mohamed Issa kumaliza wewe.
Haya, asante sana. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mimi kidogo napata kuchangia, manake leo Ijumaa huwa tunawahi mbio mbio kupata, lakini mjadala mzuri na vitu kama hivi ndio vinaanza na episode ya kwanza.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Kwa hivyo nimesikiliza mawili matatu ya Binadia na dada yetu hapa binti, lakini kajiita sijui ndio jina lake limeitwa hivyo, lakini namuita hivyo hivyo binti.
Ni Bi Safia Ngalapi.
Ah, Bisafia Ngalapi, ah, asante. Asante. Sasa kuna mawili matatu tumebezi sasa hivi naona katika hii mjadala masuala ya family. Kweli hayo masuala ya kuhusu wazazi, parents hawachukui jitihada zao kama zilivyokuwa, lakini tukiangalia upande wa pili wa shilingi, sisi tumekulia nyumbani hapo hapo Zanzibar na tulikuwa tukicheza tukipata freedom za kwenda kwenye mipira, za kwenda kwenye bahari na kwenda wapi, lakini kulikuwa wale watu wachache au walivyokuwa walikuwa wakiyafanya yale mambo kwa siri au kwa vyovyote itakavyokuwa. Sasa mimi upande wangu siku zote huwa baadhi ya vitu siilaumu serikali, lakini kwa hili nitailaumu serikali mpaka tujue, kwa sababu ikitia mkono wake serikali, haya mambo mengi yatapunguka pale nyumbani. Kuna ufuska mwingi unafanyika na watu wanayaona. Serikali yetu leo itamkamata mtu na mnamjua, maanake hapa wametajwa watu au mnawafahamu wale watu wanaofanya vitendo vile, au mnamuona mtu anamchukua mtoto mdogo anakwenda kutaka kumharibu. Action ya kufanyika pale, kitu gani kinafanyika? Kwa sababu wananchi hawawezi kuhukumu wenyewe, hawawezi kufanya wakafanya kitu kikaonekana kwamba mtu amemtia adabu, hatofanya tena pa mtaani kutuharibia. Huku nchi tunazoishi huwa wanakuwa register hawa. Unaona sex offender na kila kitu, jamii inawatenga katika ile sehemu pale, na mpaka maishani kwake anakufa yule mtu, anajulikana yule mtu bwana, kisha kuwa rejista na suala fulani. Hilo la kwanza. Serikali Binaji wamezungumza hapo kwamba anatiwa ndani yule mtu, akishakutiwa ndani akirudi anakuwa kama ushamtia moto kuyafanya yale mambo, kwa sababu tunafichiana, tunajuana, tunafanya hichi na hichi. Kwa hiyo hapa ilikuwa lazima pawe na uamuzi fulani wa serikali ya kwamba hawa watu si jamii tu, kwa sababu leo tumefika pahali sisi tunaingia kwenye politics, tunawatenga watu wa chama fulani au huyu chama fulani yule nani, lakini hawa ndio wa kuwashughulikia zaidi kuliko hata hao mambo ya politician people, lakini sisi hatuliangalii hilo. Sasa hivi kweli wazazi tutasema wamejiachia kwa sababu maisha, tunatia kila aina ya sababu, kila aina ya sababu, lakini hapa serikali lazima ilichukulie suala hili kwa upeo zaidi. Kwa nini jamii zetu zinaharibika? Mi nimeona video zinakirihisha wakati mwingine unavyoziona zile video, na mtu anaachiwa hivi hivi. Juzi tu recently, 2 days ago, kuna mtu mmoja mtansami na language yangu Barzuli sijui anawafanyisha watoto vijana wadogo, wallahi unachefukwa mpaka unataka kutapika, na wewe una wazazi, una watoto, sorry, hatima wazazi. Wewe mtu mzima unaangalia video zile, kwa sababu ndo utandawazi wa mitandao inavyokuwa. Mtu dhahiri shahid Zanzibar kakaa kwenye mabaraza ana publicity masuala ya ubaruzuli na kila kitu, kuharibu watoto wadogo.
Kawatia rangi za makucha. Sasa vitu kama vile, where is the government? Serikali iko wapi? Ya kama kweli tunataka sisi jamii zetu zisiharibike, masuala kama yule mtu alikuwa afanyiwe action yoyote na serikali na watu waone, wajue kwamba bwana, ile suala lilitokeza, kwa sababu wanaona ni wazazi na huwezi sasa hivi dunia inavyokwenda kweli ukambana mtoto wako saa zote, unakwenda naye chuoni, utakwenda naye msikitini, utamwacha tu free, sio? Kwa hivyo vitendo kama vile sijui kina Kiringo, sijui kina nani, wote hao unawaona baada ya siku 2 wanatembea barabarani, wako michezani, wamekaa bukheri wa hamsa wa ishirini. Vitu kama vile, kama serikali haijaingilia kati, inakuwa haiwezekani. Kwa hivyo maanake ndio tunasema, ukienda upande wa pili unawasikia watu hao, watu wako katika serikali wanayafanya hayo, wanafanya ramsa, sijui wanafanya upumbavu gani kwenye majumba yao waliojenga. Kwa hivyo vitu kama vile lazima vizidi, kwa sababu vinafichiwa na serikali. Kwa hivyo mimi suala langu kubwa hapa nimetaka nichangie hivyo kwamba kweli tunafahamu wazazi watakuwa hichi atakuwa hichi, lakini na serikali lazima itie mkono wake kulizuia suala hili, kwa sababu ni aibu tunaoipata kuona klipu zinavyotembea watoto hivi hivi. Maanake nakwambia wewe mzazi, ikiwa huyasapoti masuala yale, basi unataka kutapika, kwa sababu ni mabaya, ni mabaya laisa alkia tena fawahisha, watu hata kimeme hawana. Tunakwenda wapi? Serikali lazima hili suala, na mpo hapo, kama mnatusikia, basi lazima hawa watu watiwe adabu za kikwelikweli, sio kwamba leo kati wa miezi 3 imeenda kesi. Kuna time ilifika hapa tukaona yule jamaa hizi katika video Kiringo, sijui nani kamharibu mtoto wa watu, yule jamaa kapita choo cha wanawake, yuko wapi? Ziko wapi action kama zile? Serikali imenyamaza kimya. Kwa hivyo bwana, mimi sitokuwa na mengi kwa sababu ninakimbilia pahali msikitini. Bwana Mohamed Hassan na wengine wote waliokoko hapo, mtanisamehe ikiwa nimezungumza chochote ambacho sicho katika mada, lakini nawasilisha haya masuala. Jamani, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam Maalim Babu Hussein, shukran sana kabisa, hakika umeelezea hisia zako na sisi tumezisikia, tumezitambua. Inshallah Mwenyezi Mungu akupe afya na pengine ukirudi msikitini tuko bado tupo hapa sisi. Naam, Sheikh Mohamed, karibu tafadhali. Sheikh.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam Sheikh wangu, hali yako bwana wangu?
Hali yangu ni njema, lakini haya yaliyozungumzwa na wazungumzaji waliopita yameniongezea simanzi ya kwamba hali imefikia hivi. Lakini haya ndiyo aliyoyasema mshairi au anaitwa Amiru Shuara, amiri wa washairi wa Kiarabu Ahmed Shauki, Allah amrehemu, katika utunzi wake mrefu. Mwisho akamalizia na maneno yanasema: innamal umamu bil akhlaqi ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Innamal umam, hakika si vinginevyo jamii, nchi, mataifa, bil akhlaqi ma baqiyat, watabakia iwapo maadili yao ni mema. Ukisoma katika historia sababu za kudondoka dola mbalimbali, dola ya Wababiloni, dola ya Wagiriki, dola ya Warumi, dola ya Waajemi, dola kubwa kubwa za dunia, sababu ya kudondoka kwao ilikuwa ni pale maadili yao yanapokuwa yameharibika. Ndicho anachosema Imam Ahmad Shauki Mshairi. Kisha akasema fa in humu dha, ikiwa maadili yataondoka kwa kiwango hiki tulichoambiwa leo kwa ufupi tu tena, basi na wao wenyewe wanakuwa wameondoka. Yani the death of a nation, kifo cha taifa kinaanza na kuporomoka kwa maadili. Kwa hiyo tunachokiona hapa ni angamio, mmomonyoko wa maadili kidogo kidogo, ikifikia hatua ya kutisha kama hii, tena Zanzibar, kitovu cha Uislamu Afrika Mashariki. Waswahili wakasema ukiona kilemba kimeroana, basi kikoi kitakuwa katika hali mbaya zaidi. Haya yalikuwa sio ya kusikika Zanzibar, yangesikika kwingine ambako hakuna maadili yaliyofundishwa tena yanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Cha msingi hapa ni kujua sababu. Waarabu wanasema idha urifa sabab batala alajabu. Ukishaijua sababu, ukishajua the cause, ukishajua the factor inachosababisha hiki kinachotokea, basi inakuwa rahisi kutatua hilo lililoko. Wamezungumza baadhi ya wenzangu na mimi nitaje kuongezea yale ambayo naona ni ya msingi zaidi. La kwanza ni mabadiliko makubwa katika jamii zetu. Mabadiliko ya kwanza ni kuparaganyika kwa familia, muasasatul usra, taasisi inayoitwa familia. Familia ndio taasisi ya kwanza. Mabadiliko ya kiuchumi, Mambo ya ajira, mama naye ametoka nyumbani sasa. Mama alikuwa ndio goalkeeper. Hii kuambiwa mama ni goalkeeper sasa hivi inachukiza, lakini mama ndio alikuwa goalkeeper. Mkishamtoa goalkeeper kwenye goli, hiyo timu itafungwa tu, itashindwa tu, tena kwa mbali, wanaagizia mipira ya mbali itaingia tu golini. Mabadiliko ya kiuchumi yamemtoa mama nyumbani, kwa hiyo watoto hawana baba, hawana mama. Hili tatizo kubwa ambalo linatokea sasa hivi, wanabaki na mdada wa kazi au mkaka wa kazi, tunawakimbiza kwenda shuleni daycare huko, unaona, na huko huko kwenye hizo shule ambazo zinazotokea. Kwa hiyo hili ni la kwanza la mabadiliko makubwa katika familia, lakini matatizo ya ndoa, migogoro na talaka. Kumekuwa sasa hivi na single parent family nyingi, unaona, katika jamii zetu. Nilikuwa naambiwa takwimu za kuvunjika ndoa Zanzibar zinatisha. Sasa kama ndoa zinavunjika kwa kasi hii, tunategemea nini watoto hawa watakuwa katika ulinzi wa nani katika mazingira haya? Lakini mabadiliko katika jamii sasa, jamii nzima, huko tulikotoka sisi kulikuwa na collective responsibility. Yaani mtoto alikuwa ni jukumu la jamii kumlea mtoto yeyote katika jamii yetu. Leo hali imebadilika, mtoto wa mtu sio wa kwako. Zamani mtoto akikosea huko akaonekana anafanya sivyo ndivyo, ataadabishwa. Akirudi nyumbani akisema nimeadhibiwa na mzee fulani, anaongezewa, haulizwi kwanza, anaongezewa. Ilionekana kama ni ukatili vile kuwachapa viboko na hivi, lakini ilikuwa ni kuonyesha kwamba lazima kuwe na cause and effect. Ukifanya hivi unafanywa hivi. Watoto wa leo tunawalea kama mboni za macho. Mtoto hafanywi chochote, unaambiwa ni haki ya mtoto. Kwa hiyo haonywi, hakanywi, hafanyi nini. Sisi Waislamu tunaambiwa kuhusu sala, mtoto afundishwe akiwa na miaka 7, akifikia miaka 10 idhuribuhu, mumchape bakora ikiwa hatosali. Haya, tuangalie watoto wetu wangapi kama sisi tunaenda msikitini au wanaoenda makanisani, wanaenda na watoto wao kwenye nyumba za ibada. Wangapi wazazi anachukua mtoto anaenda naye kwenye nyumba ya ibada, aanze kuleleka kimaadili ya kiroho? Hakuna. Kwa hiyo utaona kwamba jambo hili la maadili, ndugu zangu, tuzunguke tunavyozunguka, roho ndio mahala pake. Kama katika roho hapajakaa sawa na rohoni hapawezi kukaa sawa kwa maneno ya magazetini, kwa maneno ya nje, panakaa sawa kwa maadili ya dini, basi akili ambacho ni chombo cha kutafsiri yaliyo kwenye roho haitoelekeza mwili kufanya yaliyo sawa. Akili itauelekeza mwili kufanya mabaya kwa sababu roho haikukaa sawa sawa. Hiyo ndio nafasi ya viongozi wa dini inapoingilia. Ni lazima kutoa nguvu ya ziada kwa viongozi wa dini. Ndugu aliyomaliza hapo alikuwa anasema ukiitwa na kiongozi katika shehia unaweza ukaleta mzunguko hapa na pale, lakini ukiitwa na kiongozi wa dini unayemheshimu, iwe ni shehe, iwe ni padri, iwe ni askofu, iwe ni mufti, iwe ni kadhi, utatoa uzito zaidi. Lakini viongozi hawa wa dini leo kwenye jamii nafasi yao imedunishwa. Sasa wale ambao ndio wangetutengenezea maadili, tumedunisha nafasi zao katika jamii, tumeinua nafasi za watu wengine tu. Hili ni tatizo kubwa sana. Angalia moja ya mafundisho ya Uislamu kwa mfano, watoto wakifika miaka 10 wanatakiwa watenganishwe katika malazi. Watoto wa kiume walale chumba chao, wa kike chumba chao. Leo hali ikoje? Mchanganyiko wa watoto wa kiume na wa kike ukiongeza na vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, sinema, television na vitu gani, watoto wanajifunza mambo yanayohusu waume na wake wakiwa bado wadogo mno, na kama alivyosema dada aliyotangulia, mwisho wanaamua kupractice. Na ukienda katika baadhi ya shule sasa wanafundishwa sex education eh? Kwenye mitaala yao kuna sex education wakiwa wadogo mno, wanafundishwa namna ya kuvaa, hata ile mipira ya kufanyia ngono na nini. Katika sijui huko Zanzibar, huku bara kuna hali ya namna hiyo. Sasa haya mambo viongozi wa dini ndio wangetakiwa walete mafundisho ya kiroho ambayo ndio mwarobaini wa kutatua matatizo haya. Jingine ni mila na desturi zetu za Kiafrika. Zilikuwepo mila na desturi za Kiafrika. Mfano, huku kwetu kulikuwa na habari ya jando. Jando ni kwa wanaume, wakifika muda fulani wanaenda kutahiriwa, watakaa na wazee, wazee wataelekezwa maadili, hata kuzungumza ukiwa mbele ya nani useme nini.
Rika ile age group zile zimeondolewa. Watoto wa kike walikuwa na unyago, wataletewa mashangazi zao au watu gani kuwafunda, kuwalea kimaadili. Hili limekufa, linaonekana ni uzamani. Watu wanataka sasa kwenye usasa zaidi, tuko kimtandawazi zaidi, kidijitali zaidi. This is a digital generation. Kwa hiyo tunatoka kwenye analogia. Analogia ililinda maadili, digitali inaporomoa maadili. Kwa hiyo viongozi wa taasisi pia mbalimbali za kijamii wana mchango katika hili, vyombo vya habari na mada ambayo nitazungumza katika mkutano wa TCRA utakaofanyika Dodoma kuanzia Jumatatu, the media, the mass media and morality, yani vyombo vya habari na maadili, vipi vinavyoweza kuharibu maadili. Jingine la mwisho ni serikali. Kwa kweli na mimi nitilie nguvu kwamba serikali ndugu zangu, ipo kwenye upande wa utekelezaji wa sheria za kinchi. Kuadhibu ndio kazi ya mahakama na sheria, lakini hili tatizo halitoondolewa kwa serikali kuweka adhabu kalikali tu. Sawa, adhabu ziwepo. Adhabu ni hatua ya mwisho ya yule ambaye ameshindwa kukaa katika mfumo uliotengenezwa, lakini adhabu peke yake hazitobadilisha. Ni lazima mafundisho ya kiroho na familia zijengwe sawasawa. Na la mwisho, jumuiya za kimataifa, protocol za kuwalinda watoto dhidi ya udhalilishaji na hivi vingine vimewekwa hivyo, ila tujue wazi Mwenyezi Mungu anatuambia dhahara alfasad fil barri wal bahri bima kasabat aidi nas liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu, umedhihiri ufisadi, uharibifu wa kimaadili katika nchi kavu na baharini. Kama nyinyi mko visiwani huko, ndo baharini kwenyewe, kwa sababu ya yale ambayo mikono ya watu imeyachuma. Haya ni matunda ya mikono yetu, ni matunda machumu ya matendo yetu. Tujiandae kula matunda haya ikiwa hatutobadilika, lakini tukibadilika, Mwenyezi Mungu alishasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hata yughayyiru ma bi anfusihim, Mungu hatobadilisha hali walionayo watu mpaka wabadilishe kwanza iliyoko ndani ya nafsi zao. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh, Shekh Muhamed Isa, asante sana kabisa kwa kutupa mwelekeo au mrengo wa kidini wa suala hili, namna gani ambavyo linasababishwa na linaweza pia kupambana nalo katika upande huu wa kidini. Kama tulivyosema kwamba leo ni siku ya utangulizi wa episode zetu 10. Hii ni episode ya kwanza ambayo ni utangulizi wa NusuraTalk, gumzo maalum kwa ajili ya kuzungumzia udhalilishaji wa watoto na wanawake visiwani Zanzibar. Wacha nimpe nafasi kwanza Alphonse, halafu atakuja mzee, baada ya hapo atakuja Levis, halafu Junaid na Bahani Haji, halafu atakuja ndugu yangu Hilmi. Alphonse, dakika zako 3, tupe mawazo yako.
Nashukuru sana. Nimshukuru pia shekhe aliyotoka hapo na nadhani kama bado hajatoka basi atasikiza dakika hizo tatu kwamba nilikuwa nazungumza, blame yangu ya kwanza ni jukumu la viongozi wa dini. Viongozi wa dini ni wana jukumu kubwa kwa sababu achilia mbali, kuna haya ameisoma hapo, hiyo aya aliyoisoma hapo inaonyesha wazi leo hii, pamoja na maandiko mengi ya kiserikali, maandiko mengi ya maprofesa, maandiko mengi mbalimbali, hakuna andiko lolote linaloweza kuzungumza na habari ya maisha ya leo kama hiyo aya iliyosoma hapo. Miaka imepita zaidi ya miaka 7,000, miaka elfu ngapi imepita, miaka 1,000 na kitu, ni ya muda mrefu, wakati Mtume Muhammad yupo duniani, lakini hiyo fikiria inafanya kazi mpaka leo Zanzibar, inaonya jamii Zanzibar uweze kuona nguvu ya dini ilivyo na thamani. Lakini niseme nini, tuna vijana wetu hawa, mi nasema kweli, hawa kuna dada huyu anaitwa Deji sijui Deji sijui Lady Deji, yule ni Msabato, alikuwa mwimba kwaya, unakuta wanaimba nyimbo zao, wakina Diamond, wakina Harmonize, nyimbo zao ni matusi matupu, eh? Lakini pia tuna sasa, ukija kwenye serikali kuna BASATA leo nyimbo Nyege Nyegezi, Nyege Nyegezi, mara leo nikilewa ndo nafanya mapenzi, nikilewa sio natukana, nikilewa. Sasa hawa watoto wadogo na watoto wadogo siku zote, hata wale wadogo kabisa wale wameanza kusikia sikia, ni watafiti. Yaani mtoto akishakuwa mtoto, ndio maana ukiona mtoto mchanga anaanza kutambaa tambaa, kila kitu anataka kutia mdomoni. Akitoka kwenye hiyo level anaanza michezo michezo, lakini anakuja level ya kuanza kuwa mtafiti. Ah, hichi ni nini? Hichi kinafanyaje? Hichi kinafanya nini? Na ndio maana unakuta watoto wengine wadogo wadogo wanaweza kushikana hivi kama wanafanya mapenzi, wanaonywa wasifanye hiyo. Sasa unakuta wanakutana na hizi nyimbo, lakini hawa vijana wanaoimba hizi nyimbo za matusi ndio wanakuja misikitini, ndio wanakuja makanisani na tunawanyamazia kimya.
Sasa matokeo yake ni nini? Sasa hivi nyimbo zinazo tredi huku tena, afadhali huko Zanzibar kidogo, zina ni matusi matupu. Sasa hii nayo inaathiri jamii kwa kiwango kimoja, kwamba watoto wanaona ni kama culture na wazazi wanachangia sasa maneno ya kwenye simu. Unakuta mtu anampasha, wamekosana na shoga yake hapo, ameshika simu anababaja matusi huku anamnyonyesha mtoto kifuani, anazungumza matusi ya nguoni. Eh? Wewe mimi nakwambia nitakuchamba, si maneno yote matusi, ile malaya, wewe sijui nini. Eh, sasa mtoto anajifunza nini? Anasikia nini mtoto mdogo huyu? Anachokisikia ni nini? Haya, saa nyingine simu zetu hizi unaweza kupangusa tena. Watoto sasa hivi unajua simu ndo wanazijua kama hela. Mtoto anashika pale, mama na kwenye magrupu yenyewe ndo hayo, hajaweka password, mtoto anaangalia. Kwa hiyo sasa kuna vitu vingi vimekuwa kama ushawishi. Ndio maana ukiangalia kuanzia mwaka 2010 kurudi nyuma, kabla ya masimu yajaingia haya ya kupangusa kidogo, kuna vitu vingi ambavyo ule ujasiri ulikuwa haupo, japo mambo yalikuwepo. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema ni kitu kimoja kwamba kwanza mnafanya kazi kubwa sana, na nadhani sasa hivi serikali inawafuatilia sana, kwa sababu magazeti yetu yamekuwa sasa hivi ni mambo ya siasa tu wanaandika, lakini ninyi mnaenda kwenye kina cha familia. Kumbuka kwamba hichi ni kizazi cha baadaye. Hawa vijana ndio tunakuja kuwa kesho maimamu, wanakuja kuwa mamufti, wanakuja kuwa marais wa nchi, wanakuja kuwa viongozi wa UN na wa viongozi wengine mataifa mbalimbali. Lakini je, sisi tunawalindaje? Kwa hiyo inabidi sasa ije kampeni ya kusema tunawalindaje watoto wetu wa Zanzibar, tunawalindaje watoto wetu wa bara, tuje na hiyo kampeni baada ya hizi mada kuwa zimedadavuliwa. Lakini pia ni washauri moderator na wengine kwamba hebu mchukue tathmini ya haya, hizi mada zisipite tu, chukueni tathmini, fanyeni maandiko, ikiwezekana pelekeni hata kwa Mheshimiwa Rais Mwinyi kule, pelekeni taarifa kwamba tumekuwa tukifanya mada hizi mada hizi mada hizi, baadaye tuna present kitu ambacho kinatokea ni hichi na hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo ifanyike hivi, serikali hii iko hivi, yani hichi sheria hii inatakiwa hivi, haya na haya na haya yameonekana ni tatizo. Mtakuwa mnaisaidia sana serikali ya Zanzibar na ninaamini itakuwa ni mojawapo ya kutimiza majukumu yenu. Na asante sana kwa leo, labda niwaachie wengine waendelee kwenye jambo kama hilo.
Alphonse, nakushukuru kutumia dakika zako tatu na kidogo kutupa maelezo. Hakika masuala mawili ambayo umezungumza hapa na, nataka yawe ni sehemu ya mjadala wetu katika siku zijazo. Tunawalindaje? Moja hilo, lakini nyingine tunaiuaje pia ndoto ya mtoto manake ile amesema Datu Peter Mduni huko kwenye chat kwamba namna ambavyo tunaivunja ile ndoto ya mtoto, tunavyoiua ile ndoto ya mtoto, na tunapoiua ndoto maanake tunamuua mtoto mwenyewe, tunaua watu wetu.
Sahihi. Mm, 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 mm.
Mzee wangu Bin Haidar, karibu dakika zako tatu.
Asante. Assalamu alaikum nakutakieni Jumaa karimu. Uh, nafikiri mashekhe wote waishazungumza, waishatafuna zile hisia zangu, waishazimeza vile vile, lakini nitaku kumwambia binti, nafikiri binti ndo binti Ngalapi na Nadia.
Juma Mubarak.
Kuna wanaosajili simu wanaitwa nini? Wanaitwa nini hawa? Because wanaweza manake mtu akisajili simu ukiwa under 18, je, wanafunga ile data yako kwa usiweze kuingia kwenye ngono?
TCRA.
Maanake Europe tunazo. Europe ukinunua simu kwa mtoto wangu, mtoto wangu alianza kutumia simu alikuwa only 6 years old, lakini jina lake tulivyotiwa taba, oh, this huyu mtoto ni miaka sita saba tu inatiwa inakomewa kabisa kwa maanake hawezi kuingia kwenye website ya ngono. That is very important. Je, TRA wanafanya hiyo? Ni very important, ni very very important kuwa wana close the data. Hata Dubai ipo, Omani wanafanya vile vile, why not Zanzibar? Hilo la kwanza. La pili, maskuli yote lazima muweke one person, one psychologist once per week awe anasikiliza matatizo ya wanafunzi wakiwa na matatizo ambao hawezi kuyazungumza kwa mtu yoyote isipokuwa psychologist. Wanapata ushauri nini la kufanya. Tuseme kama hivyo, mjomba wangu nakaa na mjomba wangu na mjomba wangu analawiti, au nakaa na baba kambo, baba kambo analawiti. Lazima kila skuli Zanzibar wawe nayo hiyo. Tabara mnaweza kufanya, lakini ikiwa hamna, basi tunasaga maji, inaitwa nini ile chungu.
Kwenye kinu, kusaga maji kwenye kinu, kutonga maji kwenye kinu. Mm. Mm.
Bwana, mtasamehe, hiki Kiswahili kinanipiga chenga kwenye kinu.
Unafahamu? Mtapiga makelele we, mtaimba we, lakini hamfiki mahala. La mwisho ni kuwa haya mambo yameanza toka 90s na mimi niliandika ripoti moja kumpelekea waziri wa utalii baada ya kuletwa picha ya mtoto mwanamme Nungwi kafungua kanzu na mzungu anamfanya mambo mabaya, na nyingine nikaona picha nikasikia Mnorwe mmoja kaka Msikitiruta barazani wanapigana visi, watu wanaswali magharibi ndani, kutoka jamaa mmoja mzee mmoja akapiga bakora ikawa nini kubwa, nkamwandikia nafikiri it was 1999 kama hivyo 1999 kama hivyo the changes of social living in Zanzibar. Na nikamwambia this will damage the whole society. Na kama shekhe mmoja alivyosema society ikiharibika basi ndo the moral society, if the moral society perish and then there is no society at all. Kwa hivyo haya yote lazima tuyatizame, maadili yetu yanatoweka. The last but not the least, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu wangu, kila nikikaa nikafikiri ule utoto wangu na nikafikiri na wale watu nilokaa nao kina Sheikh Suleiman Al-Alawi, kina Alhabibu Abi Sumeti, kina sijui Said Hussein wa Mwembe Tanga, kina Said Mwinyi Baraka, kina nini, wakati mimi ni kuwa miaka 8 10 tu, miaka 7 8 10 tu basi na nikaja Ulaya I was just 14 years old and still I'm ukiniambia soma Yasini kwa moyo na kusomea, basi wallahi nashukuru, nashukuru sana yote.
Mm.
Ngoja nimalize Habib. Yote haya misikiti mmeifunga, misikiti mmeifunga, watoto wanakwenda madrasa, Christian madrasa, basi mambo yamekwisha. Haya ndio yaliyofanya kuwa nchi ya Zanzibar imetoweka. Fungueni misikiti, mashehe ingieni misikitini, msomeshe darsa Safina Tunaja, Risala, Robo la Ibada, kina Abduli hao Abduli aliosomeshwa kwa rafiki yangu Bakathiri, marehemu Bakathiri yupo hapo, muulizeni, atakwambieni nini tumefanywa, maadili gani tumeyapata leo. Misikiti leo, nilitembelea Zanzibar, msikiti Gofu umefungwa magharibi. Nitakuombeni msitwange maji kwenye kinu, lakini mtwange mboga ya kisamvu sio kwenye kinu instead.
Asante.
Asanteni bwana, na nakutakieni kila la heri Binadia na binti, na mkitaka msaada mnaweza kunipigia simu, nitakupeni. Asanteni.
Asante sana bwana mzee wetu bin Hadhan, asante kwa kutupa mchango wako. Kwenye orodha yangu hapa naye Junaid, naye Levis na Bahan. Tafadhali dakika zako tatu Junaid, manake muda bila shaka unatosha mkono.
Asante, asante sana mi kwa ya kuchangia japo kidogo, maana wachangiaji wote kama walivyosema wenzangu, ni mada nzuri na mada inatugusa wote, na mada ambayo kwa Zanzibar yetu ni kweli, kila ukisikia wengine tunatupwa, ukifungua mawio, huyu kabaka, huyu kafanya hivi, lakini tunamwomba Mungu na kuweza kupambana katika swala hili. Mimi kwa upande wangu bado najiuliza na ninajiuliza sana kwa swala hili: watu ambao wenye kufanya vitendo hivi ni watu ambao wako na akili timamu, watu ambao wana kazi zao, watu ambao wana familia, kwa sababu husikii chizi, mvuta bangi ama mtu mlevi mlevi amebaka. Nafikiria mbele huko tutapata wataalamu wataweza kuniweka sawa, na mimi hili bado najiuliza ni watu labda ni mazingira haya ya Kiswahili, mtu anataka kufanya mambo ya Uswahili, hata anafanya tendo hilo, ama labda ni akili labda inakuwa ile mental problem kidogo, lakini ni mtu mzima, sio mtu mwenye mental problem yule chizi. Mm-mm. Ni mtu ambaye kama nilivyosema mwanzo anajielewa, ana kazi yake, ni mtu ambaye si mpungufu wa akili kama tunavyojua wale machizi au walevi, ama akaingiza kitu katika mfumo wa akili kimemweza kumharibia, kuvuta bangi au kulewa. Kwa hiyo ni swala pevu kweli, ni swala pana na tunatakiwa tuweze kulijadili kwa kina ama kuweza kupata majawabu, na kweli kuna vitu vingi ambavyo vinasababisha, kuna vishawishi na zaidi kama alivyosema mzee wangu, na nyuma kuna ustazi pia amezungumza hapo, Na madamu ambaye aliotoa mada alioelezea kwa upana tu udhalilishaji uko katika njia nyingi, ila bado tunahitaji kupambana na watoto wetu kuwaelekeza ama kuwafahamisha ili kiuwazi, tusifiche sasa hivi, kwa sababu tunapoficha tunajaribu kumweka yule mtoto katika uoga na maisha ya sasa hivi ama hii life tunaenda nayo, lifestyle imeshabadilika. Lazima tuwe wawazi ili mtoto aweze kufahamu haraka, ajue tatizo. Lakini tukianza kuficha tunakutana na mambo mengi ambayo yanatokea, mtoto anafanyiwa, hasemi kitu, na vitu vingi vinaanzia katika age hizi ambazo miaka mitatu yani kuanzia hapa mitatu, mitano, saba, kwa sababu tunakuwa tunamuogopesha yule mtoto mpaka anataka akwambie kitu anaogopa kukwambia. Hata anafanyiwa kitu pengine ameenda skuli tu, shule amepigwa, lakini anaona "Ah, nikirudi nikimwambia mzee wangu anaweza akanipiga ama akanipa majibu tofauti." Kwa hiyo anaanza kuogopa ule mtoto. Kwa hiyo mimi kama ni ushauri tu kwa wataalamu watakuja kutuweza kutushauri vizuri, kutuongezea elimu, kwa sababu kuna elimu nyingine kwa kweli mtu anakuwa hauna mambo unayaona, lakini hili la hawa watu wanaofanya hivi vitendo ni kama anapaswa kuelewa kidogo kuwa ni watu ambao wenye akili zao ndani ya familia zetu, wanafahamu kila kitu, na mtu pengine ana kazi yake. Sijui kama nitatumia lugha kidogo tofauti, lakini ni mtu ambaye kipato anacho cha kutafuta mtu yoyote akaweza kuingiliana naye, unaona, lakini anaenda kumtafuta kumfisidi mtoto, hajielewi. Sasa yule mtu mimi husema ana tatizo la kichwa, labda ni mtu ambaye kuna mambo ya Kiswahili anayafanya, kishaenda katika mambo ya superstition, labda ukifanya jambo hili wewe ndo utafanikiwa. Hapa wataalam mbele watatuweka, lakini mimi nahisi pia walikuwa waulizwe, wawekwe pembeni, licha ya kufungwa. Ndo pale kuna mchangiaji mmoja amesema akitoka anafanya yale yale tena, kifungo bado kinakuwa hakijamsaidia yule mtu, anaweza akapigwa. Sengine mtu ikitokea hivyo, mi hata kama mtu namjua kila siku nasema hili jambo, hafiki kituoni, unaona eh? Iwe mtu ikitokezea matukio labda mengine ya mtu hata kupoteza maisha, labda yule mtu wale watu anaweza akamka, lakini bado vinazidi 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 vile vitendo. Mimi nitakuwa sina uchangiaji mkubwa wa hapo, lakini ningeomba kuweza kusikiliza zaidi.
Asante. Asante.
Tutaangalia na kipindi kijacho, mada ikiwekwa nzuri, tutaweza kuchangia tulichokuwa tunacho. Asanteni sana, shukran sana.
A- Asante sana kabisa ndugu yangu Junaid kwa mchango wako na kwa maswali ambayo umeweka. Bila shaka kama tulivyosema, leo ni mukhtasari, utangulizi. Tutakuja kipengele kwa kipengele ndani ya silsila kuangalia kila kimoja tulikosea wapi wapi tunapokwenda sivyo. Asante sana. Baada ya Junaid alikuwa anakuja na Bahan. Nabahan, karibu. Nabahan, alaikum salam ndugu yangu Nabahan, karibu sana.
Salamu alaikum Sheikh Mohamed. Aya, sasa Sheikh Mohamed, nashukuru mada sikuisikia tokea mwanzo, lakini najua ajenda ni nini. Kwa hiyo mimi nitachangia kile ambacho nakijua kwenye hili swala la udhalilishaji. Kiukweli hili ni tatizo ambalo kwa kweli Zanzibar linakuwa kwa kasi sana na linakuwa kwa kasi sana, nadhani kwa sababu ya nature ya nchi yetu. Hiki ni kisiwa, kwa hiyo kwa vile ni kisiwa kina ruhusu watu kuingia na kutoka kwa asilimia kubwa, lakini pia watu wanasafiri na tunajua sasa hivi kwamba dunia imekuwa ndogo na nature ya Zanzibar, watu toke asubuhi wamekuwa ni watu ambao wanatoka sana na kuingia. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tumekuwa ni wahanga au ni waathirika wakubwa sana wa haya mabadiliko ambayo yanatokea duniani ikiwemo na haya tabia za binadamu zinavyobadilika. Kwa kweli swala la udhalilishaji ni kubwa. Sisi ambao tunafanya hizi kazi za kisheria ndo tunakuwa tunakabiliana nazo mara kwa mara, kwa sababu kama utakwenda mahakamani kusikiliza kesi mbalimbali, basi huwezi kukosa kwa siku kesi zinazohusiana na mambo ya udhalilishaji, kwa maana kwamba kila siku zikiendelea unasikia matukio baada ya matukio mpaka unapata hofu, unasema tatizo ni nini? Sheria zetu labda pengine ziko dhaifu, au tatizo ni kwamba yani unashindwa kuelewa hasa vipi unaweza ukali purify hili swala yani Hali imekuwa mbaya sana, na kiukweli haya maswala tu tuone hivi hivi lisije likakutokea, kwa sababu katika hali ya kawaida unaweza usilione uzito wake, huko nachukulia ni vitu vya kawaida vinafurahisha, kwa sababu kuna watu wanasifiana fulani hivi fulani vile, kwa sababu halija kutokea, lakini kama linakutokea basi kwa kweli ndo unaweza ukaujua sasa ubaya wake. Mimi mara moja niliwahi kuwepo mahakamani kule nikaishuhudia kesi ambayo kwa kweli ilikuwa mbaya sana. Mtu alikuwa na mwanawe ambaye yeye kwa kweli yeye alikuwa anajua tu kwamba ni mtoto wake na mtoto wake yumo kwenye mambo ya hizi volunteers, hawa vijana tunaita volunteers. Kwa hiyo watoto wanapenda vile kuvaa zile nguo za askari, wanatembea tembea na nini, sijui amekwenda kwenye activity hii vile. Kumbe ndani ya kile kikundi, kwa sababu wana umri tofauti tofauti, kuna wengine wadogo sana, wengine level ya kati, wengine wakubwa sana. Sasa yule mkuu wao yule ambaye pia naye ni kijana, lakini sasa kawapita wale wenzio, alikuwa akimchukua kijana mdogo katika wale waliokuwepo kwenye lile kundi, kaendelea kufanya naye yule mpaka kamzoesha ule mchezo. Yule mtoto kaja kujulikana na mzee wake too late. Mambo haya ya watoto kwamba hawashughulikiwi vya kutosha kuangaliwa nyendo zao. Mzee anaona kwamba mwanawe yupo kwenye harakati hizo, kumbe tayari kashaingia kwenye utaratibu ambao unamharibu. Sasa baada ya kuja kujua ni too late, mwanawe ameshakuwa shoga. Sasa katika hali kama hiyo, mzee alikaribia kutaka kuua mtu, maana tunapozaa sote tuna matumaini kwamba watoto wetu watakuwa watu wazuri, watakuja kusaidia jamii zao, familia zao. Leo unakuja mwanao hajafika hata umri wote, tayari unaamba huyu hafai tena kuwa ni sehemu ya jamii ya watu wazuri, bado akiwa mdogo. Ndo utaona ile painful ya hili swala. Sasa sio vitu vya kawaida, na huku kwetu sisi tunaona ni vitu vya kawaida. Ah, mtu unapewa sifa sasa kwa amali hiyo mbovu, wakati tunajua dini zetu zote mbili zinakataza juu ya swala hili na zinachukia, na imefika sasa kuahidi kwamba tutapata malipo magumu sana mbele yake Mungu tukifufuliwa na adhabu, na makosa haya. Lakini kwa kweli inasikitisha, kwa kweli lina athari kubwa na linatuathiri kila siku. Jamii yetu ya Zanzibar, kama tusipokuwa makini, mimi nina ushuhuda wa mambo mengi kwenye hili, basi tutarajie kwenye kila nyumba tutakuwa tuna watu ambao wameathirika na kibaya, eh,
Na hiyo ndio hatari ambayo naizungumza kwamba maana yake tukipiga Zanzibar hesabu ya miaka 20 ijayo tutakuwa na Zanzibar ambayo kila nyumba ina mtu wa aina hiyo, na hiyo kwa sababu hizo nyumba ndizo ambazo zinazaa yaliyoko nje ya nyumba, ndizo zinazozaa skuli, ndizo zinazozaa mahakama, zinazozaa serikali yenyewe.
yes, kabisa.
Kwa hivyo ndani ya serikali, ndani ya mahakama, ndani ya skuli zetu, ndani ya biashara zetu, ndani ya kila chetu, kuna watu ambao wameshauliwa tayari katika, manake wameshauliwa nafsi zao tayari, maskini.
Kabisa kabisa. Na kibaya kilichokuwepo, ukiacha haya matatizo ambayo tuko nayo sisi wenyewe kwenye jamii zetu, yani kwa maana mtu kaharibiwa na mjomba wake, kaharibiwa na kaka yake, ukiacha, lakini kuna nguvu maalum sasa hivi inatumika ya kimataifa kwamba haya maswala yanapata support kutoka kwa nchi ambazo zinatetea haya maswala.
Ah, hatari.
Sasa zimeweza kupenetrate mpaka huku kwetu, tunawekwa masharti tofauti tofauti ili kukubaliana na hii hali, kwa maana kwamba watu waone haya ni mambo ya kawaida yanakubalika kwenye jamii, na mwisho wa siku kwamba tuyakubali kwamba haya ni masuala ambayo eh, kwa wakati huu tunatakiwa tuyaangalie na tuwasimamie hawa watu ambao wanashiriki haya maswala kuona ni sehemu ya haki yao. Sasa hii ni hatari, na nchi zetu zinakuwa zinalazimishwa kukubaliana na hivyo vitu. Hii ni hatari. Mimi tu nitatoa ushuhuda mduchu tu, kwa maana ya kwamba kwenye haya maswala ya NGOs ambazo tunazijua duniani hizi zinavyoendeshwa na namna ya upatikanaji wa fund ni ngumu. Unatakiwa ufanyiwe auditing, ufanyiwe vitu vingi uweze kupata fund, lakini kupitia hizi NGOs ambazo zinasema zinapigania haki za hawa watu wanapata funds bila hata ya masharti magumu, yani briefcase NGOs tu, haijulikani uongozi wake, haijulikani akaunti zake, basi wanaingizwa pesa. Unafikiria ni kitu gani ambacho kinapiganiwa hapo? Ni kuhakikisha kwamba hawa watu wetu wote wanakubaliana na hili hali na inaonekana kwamba lichukuliwe kuwa ni jambo la kawaida, lakini lengo zaidi ni kuwaharibu watu, kuziharibu jamii zetu, kuharibu culture zetu hizi za Kiislamu. Basi hiko ndo ambacho kikubwa kinatokea. Sasa vita yake ni kubwa, kwa sababu ni masuala ya kiulimwengu, Lakini bado nadhani kama Wazanzibari na Waafrika tunatakiwa tuzingatie mila zetu na tuachane na hivi vitu, kwa sababu mwisho wa siku utapata watu ambao hawaendani na mila na silka zetu. Sheikh Mohamed, niombe niishie hapa kwa sababu tumesema hii mada ndio tunaichokoza tu, lakini tunaamini huko mbele tutakuwa tuna nafasi nzuri ya kuweza kuichangia.
Asante. Naam, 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 hapana shaka kabisa, sana kabisa. Hususan ndugu yangu Nabahani Lewis, ni zamu yako sasa Lewis.
Asante sana moderator kwa kunipa nafasi ya kuongea. Kwanza mwongeaji aliyopita amenifariji sana, sababu ameongea vitu ambavyo mimi nilikuwa nataka kuviongea, lakini ameviongea. Namshukuru sana sababu ameona mbali. Okay, acha na mimi tu niongeze mchango wangu. Mimi katika huu uzalishaji wa kijinsia, si labda ushoga, si lesbiani, mimi naomba kuambia kabisa, naomba kuwa tu wazi, tiba yake tuachane na hao, si kusema tu watu si wa serikali, si polisi wadhibiti, hawawezi. Kwa mfano Zanzibar, Zanzibar ni nchi ambayo, okay, sorry kusema nchi, lakini najua mimi ni nchi ambayo mimi naikubali. Zanzibar tukiweza tuseme Watanzania tukiweza kutumia sheria zetu za kidini ziko very open, yani tusipepeshe macho kwamba eti kwamba sio nini, no, no, no. Tutumie sheria zetu za kidini, tuachane na mambo ya kisiasa. Hawa wanasiasa na wasiasa, kama mchangiaji aliyotoka hapa kwamba hawa watu sawa, hii serikali zetu wanapewa mikopo, mikopo mingine na masharti makubwa mno mazito. Kwa hiyo tutegemee eti mataifa si mashirika ya kimataifa yatusaidie sisi kuku, kukomesha hii kitu, haiwezekani, sababu wao ndio wanayaleta. Katika historia ya nchi yetu sisi tulikuwa hatuna mashoga, hatuna malesbian, kwamba eti mwanamke anamuoa mwanamke mwenzake au mwanamme anamuoa mwanamume mwenzake. Haya mambo haya hizi nchi za nje ndo wanatuletea sisi kwa utamaduni wao wao, lakini sio utamaduni wa Zanzibar. Zanzibar haijawahi kuwa na utamaduni huo tokea Zanzibar izaliwe, utamaduni huo ulikuwa haupo. Lakini kwa nini saizi unakuja? Kwa sababu wanaotuletea ni hawa watu wa nje. Kwa hiyo sisi tunapoongea hii hoja, naomba ndugu zangu tusiwashirikishe mataifa ya nje, never. Wao ndio wanatuletea sisi, yaani mataifa mashirika ya kimataifa tuwaweke pembeni kabisa, tudiskasi dini, maadili ya dini ya Zanzibar. Je, Zanzibar Uislamu unasemaje? Mimi sio Muislamu, lakini naheshimu Uislamu kwa sababu sheria za Kiislamu nazijua kwamba Zanzibar kuna itikadi kwamba sheria za Kiislamu zinafanya kazi pale. Upumbavu usingetokea ndugu zangu, usingekuwepo kabisa, yaani usingekuwepo kabisa, wala usingetokea kwa sababu ungekemewa mara moja. Mashehe wapo Zanzibar, maadili ya Kiislamu yako Zanzibar, utamaduni wa Kiislamu unajulikana, sheria za Kiislamu zinajulikana. Kwa hiyo huu upumbavu usingeletwa, yani usingetokea. Lakini sasa tumeachia, sawa, tumeachia, wanakuja watu eti mashirika ya kimataifa, sio NGO, sio tunawapa msaada huu, sio nini. Tumeacha maadili yale ya Kizanzibari, tumeacha maadili ya Kitanganyika, tunaletewa na wazungu.
Ndugu yangu asante sana, nakushukuru sana kabisa ndugu yangu Lewis.
Asante.
Zamu yako sasa. Andrew, tafadhali karibu,
Okay, nashukuru sana. Naomba nianze kabisa, nashukuru kutofautiana na mwongeaji aliyetoka mwisho kwamba Zanzibar hakukuwa na haya mambo tangu zamani, labda hana historia nzuri.
dakika 3.
Tunachozungumza saa hizi ni ukuaji mkubwa haya mambo. Haya mambo yapo, na ukienda taratibu bila mahaba makubwa ukaangalia hizi dini zetu mbili zina mchango mkubwa haya mambo zote, dini ya Kiislamu na dini ya Kikristo. Nasema hivyo kwa sababu ya details ambazo ninazo kwa pande zote mbili. Zamani mi nimezaliwa Dar, Pwani, nimekulia Dar. Wale ambao walikuwa ni mashoga mashoga ni watu wenye asili ya mwambao. Kuna mtu kama atanikosoa anikosoe. Watu wa bara zamani, hicho kilikuwa ni kitu haramu sana. Ndio maana hata kule ng'ombe wa dume akiwa akikosea akampanda ng'ombe mwenzake halali, anachinjwa pale pale, ni mkosi na ni balaa. Kwa hiyo bara, kitu hicho kilikuwa hakipo kabisa, na kilikuwa hakipo sana, kwa sababu sehemu zile nyingi zilikuwa hazina dini. Kwa hiyo kuwa naishi kwa mila na desturi. Sasa dini zetu pia zimechangia sana. Kwa nini zimechangia? Wazazi wengi waliwaamini viongozi wa dini, walimu wa madrasa na mapadri. Mtoto alikuwa hawezi kwenda nyumbani akasema jamani, nimefanyiwa hiki na mwalimu wa madrasa. Akisema kwa mwalimu wa madrasa kafanya hivi, atapigwa na stori itaishia pale pale. Kwa hiyo ile imani ambayo wazazi waliwapa viongozi wa madrasa na wa dini ikawaharibu baadhi ya wale watu. Marekani wamefunga makanisa mengi ya Katoliki kwa sababu mapadri na maaskofu waliwaabuzi watoto watumishi wale kanisani. Kwa Kwa sababu wazazi walioamini mtoto yuko kanisani na padri anaenda kutumikia, anaenda kufundishwa ibada ya nini, padri anatembea na ule mtoto mpaka anaharibika. Wamelipa mabilioni ya pesa, makanisa mengi yamefungwa, amekuwa ni vyuo, amekuwa vitu gani? Nimeona kwa macho yangu nilivyoenda Marekani. Kwa hiyo ukienda nchi za Uarabuni kuna mashoga wengi sana, wengi tu, lakini kwa sababu ya sheria ya dini na nini, wanakuja kufanyia mambo yao wenye uwezo, wanakwenda wanakuja Europe na Amerika kuwa open. Sasa kwa sasa hivi kitu gani kinaongeza haya mambo? Wazazi wanakosa kutumia wajibu wao wa kuangalia watoto wao, wako too busy kutafuta pesa, baba na mama. Zamani mama alikuwa anabaki na watoto, sasa hivi lakini mama, kutokana na haki za binadamu na kutokana na maisha labda kuwa magumu, mama naye anataka aende kazini masaa 10 na masaa 10 kama baba, mtoto mnamwachia house girl. Kwa hiyo sasa mtoto anakuwa akiangalia video za ngono, akaangalia michezo hiyo. Wengine house girl anatembea na mtoto mdogo yani mtoto wa kiume mwenzake, eti mwenzake anatembea na mtoto wa kiume, ka house girl kako chini kanalala, kanaanza kufanya michezo. Sasa tugeuze kwa mwanamume. Mwanaume sasa inakuwa kwamba ndani ya nyumba mnakuwa na wafanyakazi wengine wa kiume, gardener au whatever, anaanza naye taratibu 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 mpaka mtoto anazoea. Ndugu wa karibu kabisa kwenye familia, mtoto mdogo namlaza na uncle chumba kimoja, that's wrong. Siku hizi binadamu wamekuwa kama wanyama. Don't trust anyone. Nyumba yako ni wewe na familia yako. Ikiwezekana, kama unapata mgeni, atafute hoteli, ubaki na familia yako. Hii mambo ya kukaribishana kama ndugu, si mtoto baba mdogo, si mtoto wa mjomba, that's wrong. Dunia imeharibika kabisa kabisa. Ile dunia ya zamani tulikuwa tunaishi imekwisha. Kwa hiyo kila mtu akae kwenye nyumba yake na familia yake. Mgeni anakuja mbea jioni, ikifika muda wa kuondoka, alale hotelini aende, au kama ni nyumba yako ni kubwa, basi watoto wa kiume walale peke yao na wakika, yani wasijamiane kwamba mtoto, yani usiruhusu hicho kitu. Kingine ni boarding school. Mtoto mdogo wa chini ya darasa la saba unampeleka boarding school akajifunze nini? Yani unashindwaje mzazi kukaa na mtoto wako na muda wa kumkuza, mkasoma story wote, mkatembea, mkazunguka mjini, mitaani, kijijini, mkawa pamoja, akawa na ile bond na wewe na mzazi wake. Mko bize kutafuta pesa, mna magorofa makubwa, mtoto mnapeleka boarding. At the end of the day akienda boarding wanaanza michezo, yuko huko boarding school, mtoto mdogo miaka 10, 11, unampeleka boarding kufanya nini? Akirudi nyumbani, out of 10 kuna wawili watakuwa wamevurugika. Society inazidi kuvurugika. Lawama iende wapi? Lawama iende kwa wazazi, kwa sababu wako too busy kutafuta pesa na modern life. Kwa hiyo wakina mama hawataki kuchukua responsibility ya kuangalia watoto wao na wachia house girl. Viongozi wa dini, naenda tena kwa viongozi wa dini, walaumiwe viongozi wa dini. Zamani kiongozi wa dini angeweza akasimama akasema, nalaani serikali kwa kutochukua hatua kushughulikia swala la ushoga kwa sababu watoto wetu wanaharibika. Lakini ni shehe gani au askofu gani atasimama kuilani serikali? Kwa sababu wamejiunga, wamefunga ndoa na serikali, they can't speak out kwa sababu wao na serikali ni kitu kimoja. Zamani serikali ni serikali, kiongozi wa dini ni kiongozi wa dini. Na zamani kiongozi wa dini, serikali akiingia msikitini au kanisani anaobei, anaheshimu kwamba ile nyumba ni ya ibada, yuko chini ya askofu au chini ya shehe au imamu. Lakini siku hizi anaingia kanisani au msikitini, anakuwa naye ni mfalme ndani ya nyumba ya Mungu. Yaani shehe au imamu, padri anampa nafasi kubwa kama yeye ndio mwongoza ibada, anapewa nafasi ya kuhubiri. Kwa hiyo hawapewi, hawana nafasi viongozi wa dini wa kuzungumza maovu ya jamii na serikali ikasikiliza. Kwa hiyo moja kwa moja mi naona kwa nyumbani viongozi wa dini wana nafasi kubwa ya kulaumiwa. Huu mtego ni wa kwao, wasiukimbie, na wazazi wana nafasi kubwa ya kuvuruga familia zao. Nashukuru sana, nimemaliza.
Asante. Asante ndugu yangu Andrew, najua pia kwamba pengine kungekuwa na mjadala mrefu baadaye baada ya hapa, lakini bila shaka itakuwa nafasi hiyo tutakuwa nao katika vipindi vinavyofuatia. Leo hii ni utangulizi wa mada yetu, tunapokea kila maoni, tunapokea kila mchango ambao unatoka hapa, halafu baada ya kuanzia wiki ijayo tunaanza kuchukua mada moja ndani ya mada nyingine katika maudhui hii hii ya udhalilishaji wa watoto na wanawake visiwani Zanzibar. Nitakuja kwako ndugu yangu Hilmi sasa. Hilmi, dakika zako tatu.
Okay, shukran. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullah, karibu ndugu yangu.
Ah, asante kwa haraka haraka. Bahati mbaya au nzuri, ndugu yangu Andrew amenifilisi moja katika nukta yangu muhimu kabisa ambayo nilikuwa nataka niwasilishe hapa ni katika mada hii ni hizi skuli zetu ambazo zinaitwa za boarding. Katika mkasa huu wa jamii yetu kuharibika, basi mharibifu wetu mkubwa au nambari moja kabisa kwa maoni yangu ni hizi skuli za boarding kwa sababu utafiti umeonyesha hivyo, na siku moja niliwahi kusema, tulikuwa na mjadala hapa kwamba nini asili ya boarding. Asili ya boarding ilikuwa ni kuwaondosha watoto mbele ya macho ya wazazi wao. Mtoto Makosa, lakini akiwa yupo kwenye mikono ya familia, manake yale makosa atakayoyafanya ni yatafahamika, yataonekana. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kurekebishwa, ni rahisi kurejeshwa katika mstari ambao anatakiwa apite. Lakini akiwa boarding, mtoto anategemea kumuona kwa mwaka labda mara mbili au mara tatu, kila baada ya labda miezi 6 au miezi 4. Usitegemee kama utakuwa una mtoto yule yule ambaye ulipaswa uwe naye ni sawa na wale watoto ambao wanaishi kwenye majumba yao. Hili moja. Nukta yangu ya pili, nadhani kwa maoni yangu hatupaswi kupeleka shutuma zetu au lawama zetu kwa hizi nchi za magharibi kwamba wanatuharibia watoto wetu au wanaharibu jamii zetu. Lazima tuwe wa kweli na tukiri kwamba makosa haya ni yetu, kutokana na sisi wenyewe kukaa kando na mila zetu na tamaduni zetu. Maanake kwa muda mrefu tulikuwa tunaambiwa Zanzibar ina utamaduni wake, na nafikiri sitakosea nikisema huo ulioitwa utamaduni wa Mzanzibari au mila ya Mzanzibari, hiyo mila inatokana na dini yake, kwa sababu kwa asilimia 99 Wazanzibari ni Waislamu, na hata wale ambao si Waislamu kwa Zanzibar huwezi kumjua kwa kumtizama kwa sura, wala huwezi kumjua kwa lolote, kwa sababu anaishi maisha yake yote yeye mwenyewe anakuwa ni kama Waislamu, isipokuwa tu imani yake yeye ni nyingine, wala huwezi kumjua kabisa kwa kumtazama au kwa anakula nini au anavaa nini, kwa sababu sote, na bahati nzuri mimi nimezaliwa na nimecheza nimekulia kabisa na Wakristo. Huwezi kutubagua, huwezi kujua kwa namna yoyote. Labda jambo moja tu unaweza ukaligundua kwamba mimi naweza kafika muda wa sala nikaingia msikitini, yeye yule haingii msikitini, anabakia na imani yake na tunaishi hivyo vizuri. Haya mashirika ya kimataifa au haya mataifa ya nje, mimi niko Canada na nitakupeni mkasa mmoja, mnaweza mkaingia kwenye mitandao mtauona hili suala la kupigania hizi haki za hawa watu wa mapenzi ya jinsia moja. Nafikiri sijui lini, lakini nafikiri ni miaka michache ijayo linaweza lika backfire na litakuja ku backfire vipi? Sasa hivi kuna kundi la watu wabakaji hawa wanaolawiti watoto wadogo, na wao wameshatengeneza hoja na ni hoja yao ni hoja ya kijinga au ya kipuuzi, ni ya kishetani, lakini wanakuja kuivunja hoja ya hawa ambao wanapigania mapenzi ya jinsia moja. Wanasema kama hawa wamekuwa wanahisia hivyo za wao kuwa mwanamme kutaka kuwa kama mwanamke au mwanamke kutaka kuwa kama mwanamme, basi na sisi tumekuwa na hisia hizi za kutaka kufanya mapenzi na watoto wadogo. Kuna sisi tunahitaji tupewe haki zetu. Ilo vuguvugu tayari limeshaanza, kwa wasiofahamu lipo. Kwa hiyo tusifanye makosa sisi kwenye jamii zetu, kwenye nchi zetu, na kwa sababu tumeshindwa kujiwajibisha sisi wenyewe, alafu tukawatupia makosa hawa wa magharibi, nafikiri tutakuwa tunakosea, kwa sababu moja ya matatizo ambayo yapo specifically nchini kwetu Zanzibar, tatizo kubwa ambalo lipo, wanaofanya haya matatizo wanajulikana, lakini kile ambacho kinaitwa kwa Zanzibar mambo ya kujuana, huyu ni mzee wa mkubwa fulani, huyu ni mzee anatoka kwenye familia, alimradi tunaishi hivyo, si watu ambao tuna.
Ili imeasikiki jamani, au mimi tu ndo simsikii?
Mimi pia simsikii amekatika. Helmi amekatika, lakini nukta ambayo alikuwa anaisema Maika ilikuwa ni nukta ambayo ni muhimu sana kuizungumzia, kwa sababu tutakuja kuingia huko ndani kwamba tusichanganye vitu hivi viwili, the so called homosexuality na pedophilia. Tunayozungumzia sisi hapa ni wanaitwa pedophiles, hao ambao wanaharibu watoto wadogo. Na je, sasa ikiwa hawa wanaharibu watoto wadogo ndio baadaye wanaoharibiwa na kuja kuwa wao sasa ndo hao homosexuals, itakuwa ni swala jingine, lakini ni vizuri wote wawili Andrew na Hilmi hapo wameliweka sawa hili jambo la kwamba kuna pande mbili hapa, kuna homosexuals na kuna pedophilia, na sisi tunapambana, suala letu mahususi kabisa ni kuhusu pedophiles hawa ambao wanawaharibu watoto wadogo, wanawadhalilisha watoto wadogo katika hali kama hiyo. Kabla ya hapo, naomba unipe ruhusa nimpe nafasi Haji 99. Bwana Haji, dakika zako 3.
Bwana Mohamed, shukran. Nafikiri tangu huu mjadala umeanza nilikuwepo na mpaka sasa wachangiaji wengi wamechangia, wamekuja.
Jazakallah. Ni kweli.
Nimesikiliza vitu vingi na nimepata vitu vingi, lakini tunapoongelea matatizo ya nchi, matatizo ya jamii, popote pale, kivyovyote vile, katika familia zetu, katika maisha yetu, watu wengi tunazituhumu. Nimekuwa mara nyingi nikisema hili jambo, lakini walau kidogo nimeona mtu ambaye ameanza kusupport kile nilichokuwa nakisema na kuelewa.
Nimemwona leo Alphonse amekuja hata hapa ameongea, na alikuwepo hata room ya kwa nini ameongea hicho ambacho mimi niko nakiongea siku zote kwamba matatizo yoyote yaliyopo nchini yanasababishwa na wananchi wenyewe, sio serikali. Na kisha nikasema mwanasiasa hana mtaji wa watu, bali mtaji wa mwanasiasa unatokana na watu ambao wanamilikiwa na viongozi wa dini. Zanzibar, mimi naifahamu vizuri Zanzibari na mara nyingi nimekuwa nikija pale, nimeshiriki mambo mengi sana Zanzibari nikiwa hata na marehemu Sheirunga, lakini kinyume na marehemu Sheilunga nimekuja sana Zanzibari. So ile Zanzibari inayojua Zanzibari ya miaka hiyo nguzo mia na Zanzibari ya leo vitu vili tofauti. Kwa kila kitu kinasababishwa na jamii zetu sisi wenyewe. Zamani mimi nakuwa, viongozi wa dini walikuwa wakiheshimika na kuogopwa na watu wa serikali, lakini leo nakuwa mwaka 2023 naona viongozi wa dini wanalamba matako ya viongozi wa serikali, wanalamba matako ya wanasiasa. Lazima ukweli usemwe tu, lakini na watu wengi yani tunaokuja kukaa kwa pamoja, tunafanya shura kujadili maendeleo ya nchi, tunajadili na watu ambao hawako pamoja na sisi. Tuna mipango mizuri kwa ajili ya maendeleo ya jamii zetu na manufaa yetu, lakini watu wengi hawako katika sisi. Hili jambo la ushoga, kuna rumu ishafunguliwa kaongelewa habari za ushoga hizi, lakini mimi nilipojitokeza kuongelea habari ya ushoga kupinga, mimi nimeshushwa hata Sauti ya Watanzania, yuko hapa Bishop Mpemba chini hapa, niliwahi kushushwa kugusa tu swala la ushoga, lakini swala hili watu wengi wanaoliendesha hili jambo ni watu wa aina gani? Ni watu ambao tumewaamini kwa kuwapa nafasi na ni watu ambao wanashikamana na sisi na tunashirikiana nao katika jamii zetu, katika mambo yetu, kwa sababu viongozi wote wanaingia makanisani, wanaingia misikitini. Lakini leo imekuwa kuwaje viongozi wa dini leo wanalamba miguu ya wanasiasa? Hali ya kuwa mimi nimekuwa na wewe Mohamed umekuwa ukiona wanasiasa wakiwaogopa watu wa dini. Mwenyezi Mungu hawezi kuwa muongo alafu eti hekima za mwanadamu ziwe zenye akili. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema hawa wanakuogopeni kuliko wanavyoniogopa mimi. Leo imekuwaje? Matatizo ya Zanzibari yanasababishwa na Wazanzibari wenyewe. Zanzibari ni sehemu pekee mimi katika kutembea kwangu niliwahi kudondosha simu Zanzibari, lakini ilitangazwa msikitini Zanzibari, Swalatu alasiri, simu yangu mimi nilikodondosha hata sijui, lakini nilikuwa msikitini. Lakini leo Zanzibari hiyo, leo hii ndio hiyo Zanzibari. Kwa hiyo haya ni matatizo ambayo yamesababishwa na jamii zetu na viongozi wa dini. Mimi hamna kitu chochote nitalaumu serikali, siwezi kulaumu serikali kwa sababu lazima ujue kwamba serikali wanaongoza nchi wakiwa na watu gani. Leo watoto, mambo yote wanaofanyiwa watoto, jamii zetu hazijaamua sisi katika familia zetu sisi pamoja na viongozi wetu sisi wa dini, lakini viongozi wa dini sio hawa ambao mimi navyoamini viongozi wa dini alowatamka Mwenyezi Mungu, atiullah wa atiu rasul, so hawa tulionao hawa dini hawa wafanya biashara tu, hawa wote wafanya biashara tu.
Ndugu yangu, asante sana.
Makarani ni watu ambao nahitimisha, ni watu ambao wanakuja kwa manufaa yao, kwa mwenendo wa dini, lakini wakishapata kile wanachokitaka wanatutumia na kutumia mwenendo wa dini kunufaisha matumbo yao tu na familia zao, lakini wakishapata wanakuwa wako mbali mbali. Kwa hiyo matatizo haya yote tutazunguka, tumtafute mchawi ni nani, bado hapa tutakuwa tunajisumbua kwa sababu hatujajua ni jinsi gani tutatoka hapa tulipo na suluhisho lake ni nini, kwamba hili tutoke hapa kwanza. Na nahitimisha kusema hili tujue kwamba tunatokaje hapa, kwanza sisi tuwe tayari. Maana yake nachomaanisha robo tatu ya Tanzania au Afrika tuna umaskini wa akili. Nihitimishe kwa kusema hilo, umaskini wa akili ndio unaotusumbua. Shukrani sana.
Asante ndugu yangu Haji, nakushukuru sana kabisa.
Sheikh Mohamed, samahani, nilipotea au ulinisikia?
Na
Maanake nilisikia kama nilipotea, niliingia simu.
ulipotea ndugu yangu Hilmi, na kwa hivyo nitakupa nafasi ya kumalizia mchango.
Ah, na, naomba radhi basi, wacha tuwape fursa watu wengine kwa sababu muda umetuacha.
Haya basi, nakushukuru sana, asante kwa kutupa kwa kujitolea hivyo.
Asante.
Haya, asante. Ukitoka hapo kuna MC.
Naam, shukran. Mimi kwa kifupi tu nasema tatizo hili ambalo linatusumbua kwa asilimia kubwa liko katika levels mbili. Level ya mwanzo hatuizungumzii sana kwa katika minajili ya kutaka kuelekeza nguvu zetu nyingi ku resolve, ambapo hiyo ndo sehemu ya msingi sana kwa mtazamo wangu na pia kwa experience ya kufanya kazi katika field. Nadhani mambo mengi sana ameyasema bosi wangu hapo um, Nabar. Lakini level ya kwanza ambayo nilikuwa nakikusudia ni level ambayo Ndani yetu, na watu wengi kidogo tumezungumza kwamba level ya ndani ya familia, level ya katika ile grassroots ya tatizo linapoanzia, na mara nyingi katika level hii waathiriwa huwa wanakuwa hawako katika mnasibu wa kutaka kufanyiwa ilo masuala ya kibaradhuli ambayo tunayazungumzia hapa. Mara nyingi sana waathiriwa katika level hii ya kwanza wanakuwa ni watu ambao hawajui nini kinaendelea, ile mtu anadanganywa peremende, sijui hivi na huku na huku, vitu kama hivyo. Ndio mara nyingi sana huwa zinakuwa kwenye level hiyo, na bahati mbaya sana katika level hiyo perpetrators wa matatizo haya yanayotokea ni watu ambao si hata mara nyingi si watu ambao tunawajua, wale ambao tunasema "Ba, huyu ndo anafahamika kwamba ni kitangi huyu, sijui ni wale watu ambao tunawajua tunaweza tuka pinpoint." Mara nyingi sana katika level hii wanaofanya masuala haya wanaofanya masuala haya wanakuwa ni watu ambao au watoto wanakuwa wanawaamini. Mara nyingi inakuwa jamaa, unakuta mtu na familia zetu ziko mara nyingi sana zinakaa katika extended form, na tatizo kubwa sana ambalo linachangia kwa kiasi kikubwa vitendo hivi kujitokeza ni imefahamika katika tafiti ambazo zimefanyika ni kwamba talaka Zanzibar ina kwa takwimu zilizofanyika mwaka 2015 ilionekana Zanzibar ndani ya miaka 10 kutoka taimu hiyo imeonekana kuwa na talaka nyingi kuliko hata idadi ya raia ambao wamehesabiwa kwenye sensa ya ile iliyopita ya Zanzibar. Kwa hivyo yani talaka ni swala kubwa sana. Na kwa sababu gani inakuwa talaka swala kubwa sana? Kwa sababu talaka linasababisha familia zinakuwa ziko disintegrated. Sasa unapokuwa mtu mwanamke kaachwa na mume huyu, ameenda kwenye familia ya mume mwingine, na huyo mume mwingine ana wake wengine, kwa hivyo unakuwa umejumuisha familia ambazo hazina ile bond, ile bond inakuwa haiko natural. Yaani mtoto amekuwa katika family tofauti, anafika miaka kadhaa, ana mama yake kaachwa huku, anaenda kwa mwanamume mwingine. Kwa hivyo ile bondi ambayo ya kifamilia ya kawaida ambayo tunaifahamu inakuwa inapotea. Hii ni changamoto kubwa sana ambayo kama haitazungumziwa ni kitu ambacho kitakuja kutusumbua sana hapa katika future. Alafu level ya pili ndio hiyo level ambayo tunaizungumzia sasa hivi ya advocacy. Tuna mara nyingi inakuwa attributed na jamii za kimataifa, kwa sababu jamii za kimataifa zinapokuja kujaribu kuadvocate kwa hizi haki za watu ambao wako wanaishi na homosexuality na vitu kama hivyo, wanakuwa wana respond to a vacuum ambayo imetengenezwa na hiyo level ya kwanza. Hiyo level ya kwanza ambapo tumekuwa kuna tatizo la muhali kwamba kwa sababu aliyefanya kitendo kibaya anakuwa ni breadwinner, so family inakuwa haiwezi kwenda kuripoti polisi kwa sababu tatizo lilokuweko sisi tuliofanya kazi za sheria kama alivyosema Bwana Nabahani ni kwamba changamoto kubwa, kesi zinazopelekwa polisi ni chache. Kwa hivyo kama kesi zilizopelekwa polisi ni chache kuliko matukio yanayotokea mitaani, maana yake kesi zinazoenda mahakamani pia zitakuwa chache, maana yake kesi zitakazopata conviction pia zinakuwa chache. Kwa hivyo, kwa sababu hii inatokana na kwamba mtu akipeleka kesi kwa mwanasheria anagundua kwamba oh, kumbe maana yake ili swala sio kama atazuia tu kukata ile chain ya hayo matukio, lakini maana yake mkate unaenda kutia jela, kwa sababu aliofanya hivyo vitendo anakuwa ni mtu ambaye ana nafasi kubwa katika maendeleo ya hiyo family. Ama unakuta Ben alikuwa na kesi, mtoto mdogo kawafanyia watoto wa dada yake, mtoto mdogo tu kawafanyia vitendo vibaya hivi kwa watoto wa dada yake. Walichokifanya wao wakamchukua wakampeleka Pemba. Sasa umekuja kupata ripoti, unaenda unavyokwenda kwenye familia yenyewe, wanakwambia sisi hatujui chochote, kwa sababu ripoti imetoka kwa nani? Kwa majirani, na majirani hawana power ya kwenda kutestify mahakamani kama wale watu ambao wako karibu wanakaa na hilo swala lenyewe. Kwa hivyo kesi yenyewe unaona tu kwa mnasibu huo, hata ikipelekwa polisi pia, polisi hiyo investigation wanaifanya vipi? Na mtoto kashahamishwa kapelekwa Pemba, ushahidi wale watoto ambao wamefanyiwa vitendo vibaya wamekuwa coached kukataa kwamba hivyo vitendo havijafanyika. Kwa hivyo kesi nyingi zinaharibika kwa sababu ya hii nature ya level ya kwanza ya atrocities hizi ambazo tunaizungumza. Kwa hivyo kama hatuta address hivi vitu tutakuwa keen, kama hatutakuwa keen kujaribu kuaddress changamoto hizi, Nadhani tunakuwa tuna safari ndefu sana. Mimi shukrani, naomba kwa fupi nitoe mchango wangu huo.
Shukran sana kabisa ndugu yangu MC, sana kabisa. Bila shaka yote haya tunayaandika unayosema hapa na yatakuwa sehemu ya mjadala yetu ambayo inakuja kuanzia wiki ijayo. Leo tulivyosema kwamba tunakusanya maoni na tunaangalia muhtasari wa somo letu ambalo tunalo kwa vipindi 10 kutoka sasa. Asante sana MC. Tunakwenda mwisho mwisho sana kabisa, ndugu yangu Khatib, nafasi yako, halafu baada ya hapo nitamwomba Nadia amkaribishe mzungumzaji wetu mchokoza mada wa leo Bi Safia binti Ngalapi ili watumalizie kutufungia mazungumzo yetu leo. Khatib, tafadhali karibu, dakika zako mbili wewe, sio tatu, mbili.
Kuna kitu ambacho nilitamani nikizungumze lakini ameshakigusia, kwa vile sina haja ya kupoteza muda.
Okay, endelea.
Jambo lenyewe ni kukithiri kwa talaka, kuvunjika kwa familia. Hili ni chaka moja kubwa sana ambalo linapelekea kukua kwa hivi vitendo. Vile nilikuwa natamani tuiweke kama nukta, na shauri kuna siku tuzungumzie kuvunjika kwa ndoa na swala zima la athari hizi zinazowapata ama madhila haya yanayowapata watoto wetu wadogo.
Asante.
Kwa mujibu wa muda, naomba niishie hapo.
Kwa hivyo naam,
Hapa naona alikuwa na yeye anataka kitu, tumwombee dokta hapa chini naona.
na, Dr. Dr.
Yeah, nilikuwa na, yeah, shughuli.
Dr. Patrick nilikuita muda mrefu,
Naweza ukanipa dakika moja tu na mimi?
tafadhali nakupa.
Yeah, nilikuwa na mambo mengi yanaendelea na nilikuwa nawasikiliza. Sasa kwa dakika moja tu, mi kuna kitu ambacho nadhani inabidi tukiangalie kwa karibu sana. Hatuwezi kutengeneza sera za tabia za mtu mmoja mmoja. Hili swala hili ambalo tumelijadili kwa masaa mengi hapa ni swala la tabia ambalo linakuwa extended na ethics. Labda nilikuwa sipo, sidhani kama kuna mtu amezungumzia kuhusiana na maadili. Tunazungumza mila na desturi, tunaacha ethics katika tamaduni zetu hizi na mila zetu, na tunanyoshea vidole watu wa magharibi. Lazima tuwe waangalifu sana. Sasa ethics ni nini? Ni mtu kujua wrong and right, bad and good, na inatengeneza sasa zile values na beliefs na zinatengeneza kuwa na perception ya kitu kwamba hiki kitu nikikifanya ni wrong au ni right au ni bad and good, na inajenga behavior. Sasa katika mila zetu na tamaduni zetu, sidhani kama tunaangalia katika logical perspective hiyo ambayo nimeizungumzia. Sasa tukianza kwenda kwenye serikali sasa kuna mara ya kwanza kabla sijaenda lunch nimsikia mtoa mada akizungumzia statistics na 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 kitu hicho cha statistics, kama utaniruhusu sekunde 30, ni kwamba statistics ndio zinazotuwezesha kuweza either kutatua tatizo au kuwa na kufanya maamuzi ambayo yataweza maamuzi mazuri yatakayosaidia kutatua hayo matatizo. Sasa katika tamaduni zetu za kiuongozi na utawala Afrika, hususan bara, sijui visiwani sana, hatutumii statistics katika kuimprove our decision making process au hatutumii statistics au data to identify problems na kutengeneza process za kutatua matatizo yetu katika nchi zote, nafikiri pande zote mbili, bara na visiwani. Kwa kifupi tu, hayo ni mawazo yangu. Asanteni sana.
Dokta, asante sana sana kabisa, na tunakuomba rasmi, na hii ombi langu kwako na usinikatalie, kwamba kwa kila siku ya Ijumaa najua una pirika nyingi hapo ulipo kufundisha na kuendesha vipindi vyako pia kwenye chaneli yako, lakini kila siku ya Ijumaa tutakuwa tupo hapa kuzungumzia masuala haya kwa muda wa kwa vipindi vinane vijavyo, kwa hakika tisa vijavyo. Kwa hivyo naomba kila Ijumaa uwe na sisi hapa, maanake haya maarifa ambayo umeshatudokolea hapa ni makubwa sana kuweza kuyamung'unya bila kupata mtu kama wewe ambaye anaweza kueleza namna ambavyo ethics inatengeneza values, values inatengeneza beliefs, beliefs inatengeneza behavior, na namna hasa baada ya kutaka kuifinyanga behavior irudi katika mstari wake. Na tunataka sana msaada wako bila shaka sana kabisa.
Ndio, ndio, asante sana, tutakuwa naungana nasi, we ni ping tu.
Asante sana, asante.
Haya basi, Binadi, tafadhali karibu.
Asante sana Mohamed, naomba na mimi nisichukue muda, nitarudi baadaye kufanya majumuisho kidogo tu, kuna vitu kuviweka sawa. Karibu sana dada Safia, tunaomba utufanyie majumuisho ya kile ambacho umekipresent na tulichokikusanya kupitia kwa wachangaji wetu. Asante Safia, karibu.
Asante sana Nadia, Mohamed na wachangiaji mada wote. Kwa kweli tumeona kwamba tunatamani tuendelee hata masaa zaidi ya haya mawili ambayo tumeyatumia mpaka sasa hivi na kidogo, kutokana na uzito na unyeti wa hii mada ya leo. Kama walivyosema wachangiaji wengi kwamba tusiombe likakukuta hili jambo. Kwa hiyo kikubwa tulichokuwa tunazungumzia ni masuala ya udhalilishaji na ukatili wa kijinsia kwa watoto na wanawake, ingawa katika kuchangia tumekwenda mbali zaidi kuangalia mpaka masuala ya lesbian na gayism ambao pengine ni matured zaidi. Sisi tulikuwa tunaangalia hawa watu ambao wako katika makundi maalum ambao ni wanawake na watoto, na takwimu tumeziona kwa kiasi gani wanaathirika. Kwa kweli michango yote ni mizuri kama anavyosema Sheikh Mohamed hapo kwamba hii ni tumefungua leo, lakini tutaendelea kuzungumza na kujadiliana, lakini kila mmoja akichukua nafasi yake kwa asilimia kubwa tunaweza tukapunguza na hatimaye kumaliza vitendo hivi. Yaani jamii turudi katika mstari, namaanisha wazazi, walezi, familia, turudi katika mstari. Lakini pia imani yetu ya kidini, aidha uwe Mkristo uwe Muislamu, urudi katika imani ambapo tunakatazwa kufanya haya mambo, kwamba mambo haya ni dhambi na mabaya na Mwenyezi Mungu hayakubali. Binti yangu mmoja wasema hata Mwenyezi Mungu hapendi. Kwa hiyo kwamba turudi katika pale mstari ule, lakini pia na serikali, vyombo mbalimbali vinavyohusika katika masuala haya vichukue na vyenyewe dhima katika kuhakikisha kwamba sheria zinafanya kazi kwa mujibu wa zilivyowekwa, lakini haki inatendeka kwa kila mtu. Hata juzi tu kiongozi wetu mkubwa pia wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan Mheshimiwa alizungumza katika ile siku ya sheria, alisema kwamba kila mmoja achukue nafasi yake. Sheria alitumia lugha ile kwamba kumnyima mtu sheria ni nini haki yake ni ucheleweshaji wa haki yake, kitu kama hicho, kama nitakuwa nimekosea, lakini kwamba ilionekana kwamba ni kuna umuhimu wa haki kwa kila mtu kuipata. Kwa hiyo yote ni yote, wa ndugu wachangiaji na waongozaji, mimi nashukuru sana, lakini kwa pamoja tuendelee kufikiria, kupambanua, kuangalia mbinu mbalimbali ambazo tutazitumia kuhakikisha kwamba tunamaliza tunapunguza, lakini lengo ni kumaliza hivi vitendo vya udhalilishaji ili watoto wetu na jamii yetu yote iwe salama. Nafikiri na nisichukue muda mwingi, muda umekwenda sana. Shukrani sana kwa kunikaribisha na tutaendelea kuwa pamoja katika kujadiliana. Leo hapa sikutoa takwimu za kesi ambazo zimetolewa hukumu na ngapi ziko katika hatua za kusikilizwa na vitu kama hivyo, zipo data pia, labda katika kipindi kijacho tunaweza tukazungumza tena. Shukrani sana.
Nashukuru, naomba kwanza kuchukua fursa hii kuwashukuru watu wote, wachangiaji wote ambao wamechangia kwa njia ya mazungumzo au kwa njia za message hapo, lakini pia tutangulize shukrani zetu za dhati kwako Bibi Safia kwa kukubali kushirikiana nasi. Mohamed, katika masuala ambayo uliuliza mwanzo kwa Bi Safia, athari ambazo anakutana nazo mtoto ukiacha athari za kimwili, pengine kachunwa akafanywaje katika ambapo lile tendo linatendeka, lakini kuna athari za kisaikolojia. Kwa hiyo mimi katika kuzunguka nilikuwa nimejaribu na nilishamwandaa mwanasaikolojia ambaye nilitaraji ingekuwa nasi hapa leo kwa ajili ya kutoa kuzifafanua zile athari za kisaikolojia zinazopatikana, lakini bado kwa vile leo tunaanza tu kipindi chetu hichi, pengine tunaweza tukampata katika vipindi vinavyoendelea. Lakini jengine kupitia hapa, naomba nimwombe Bi Safia, najua TAMWA ni taasisi kubwa na nafahamu wana watu katika kila wilaya, mkoa, sijui kama na mpaka level ya chini wameshuka ya shehia, lakini wanao desk officers wao ambao wanakuwa na taarifa, kwa sababu hawa wanakwenda zaidi kwenye jamii.
Mimi nakutana nao na nazisikia hizo habari. Ningeomba kwa nafasi yake akatusaidia kuwapata, wakaja wakazungumzia hapa pia, tukaona ukubwa wa hili jambo kwenye jamii hapa. Kama tulivyosema leo tumelifumbua tu kwanza kuangalia maoni, lakini mambo ni mazito kuliko mlivyoyasikia, ni makubwa na makali. Kama unakwenda huko field kukutana na hao victims, unaweza urudi ushindwe kula, ushindwe kulala. Ni hatari. Kama imefika hatua baba anaweza kuwaharibu watoto wake miaka 7 na miaka 11, tena wa kiume na ni baba aliyewazaa. Fikiria kuna ubaya gani zaidi ya huo ambao tumeshaufikia katika jamii hii ya Zanzibar. Tukizungumza huko kwenye maskuli ndo hakusemeki. Tulikwenda kufanya tu study ndogo tu ukakuta ndani ya kuna skuli fulani kusini huku tulikwenda, vilitolewa vikaratasi watoto waandike kama wanajua kuna masuala ya udhalilishaji. Kwa hiyo unaweza kukuta mtoto mmoja akaandikwa zaidi ya mara 10 na watoto wenziwe, maanake kwamba wanafahamu. Sasa wapo katika kuwaita kuwaeleza, wapo ambao wanafanyiwa na wanafunzi wenzao wenyewe kwa wenyewe, anapewa pesa, mtu hajapewa kwao pesa ya kutumia recess. Kwa hiyo mwingine anatoa, anaweza kumfanyia kwa namna hiyo, lakini pia kuna maagent ambao wanakwenda katika maskuli kuwachukua hawa watoto na kuwapeleka katika kufanyishwa vitendo hivi, wao wanakuwa kama ni wanalipwa. Kwa hiyo ni mambo ya kutisha na hatari kabisa ya kusikia, lakini bado tunarudi kwamba pia jamii yetu imekuwa ina usiri sana wa kuyazungumza mambo haya, lakini tuombe tu kwa wenzetu kama wanatusikia kupitia hapa, lengo ni kuwasaidia na kufanya waweze kupata haki zao na sheria iweze kufatwa, na sio lengo kwamba kuwaanika juu ya yale waliyoyapitia. Kwa hiyo hiyo inaweza katusaidia pia kutupunguzia ugumu sisi katika kuzipata hizi taarifa na kuweza kuwasaidia wao kupata haki zao. Naomba niishie hapo Mohamed, naomba ufunge tafadhali. Asante.
Asante, nakushukuru sana kabisa ndugu yangu Nadia, nakushukuru sana Bi Safia hapa kwa leo kwa kutupa maarifa makubwa sana na wachangiaji wote. Jambo moja ambalo tutakumbana nalo katika kuendeleza episodes hizi ni kwamba katika zilizopita za Ndonga tuliwapata wenyewe wahusika ambao ni watumiaji waliwahi kutumia dawa ya kulevya na wakatufulia ndea ndani yaliyomo, lakini bahati mbaya katika hizi hatutaweza kuwapata ambao ni wafanyaji au waliofanyiwa kutuelezea, manake labda ingelikuwa ndio miongoni mwa tofauti ya jambo hili na lile la mwanzo ambalo tumelizungumzia. Lakini ala kuli hal tutawapata wataalamu, tutawapata wazee, tutawapata viongozi wa kidini na viongozi wa kiserikali ili kuzungumza nao. Baada ya hapo, niseme kwamba jazakumullahu khair nyote, tunafunga chumba siku 3 zinazofuatia.